Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu inaitwa Tobo la Panya. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati bidada Farida ama tunaweza kumuita ACA 54 akiwa amefanikiwa kutoroka pale chuo mara baada ya kufanya mauaji, na sasa akiwa ameambiwa aelekee kule kwenye tobo la panya kumsubiria kijana panya mwenyewe. Kijana wetu panya mida hii alikuwa ametoka kufanya tukio la kushangaza mno, tena nyumbani kabisa kwa mtu hatari Agustino Nyondo, kwa sababu sio tu alikuwa amemuokoa Inspector Aisha, bali pia alikuwa amewachinja vibaya mno vijana wengi sana wa Agustino Nyondo, na tena pale pale nyumbani kwake. Na sasa Nyondo mwenyewe akiwa na wale maafisa wa ngazi za juu kabisa wa jeshi la polisi walikuwa wanastaajabu tu kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, na huku hasira zikiwa zimewajaa. Hii ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo. Sidhani kama umemaliza kushangaa bwana RPC. Hebu njoo kwanza ujione kazi ya mtu ambaye mnajifanya hamumjui wakati anashirikiana na jeshi la polisi kuja kuwaua vijana wangu hapa. Alikuwa anazungumza vile bwana Nyondo kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu pamoja na hasira ndani yake. RPC pamoja na jopo lake wanatembea kwa haraka kufuata mlango wa lile jengo mfano wa gara, na walipoufikia waliingia ndani na kutazama vizuri kwa msaada wa taa za umeme ambazo zilikuwa zimetundikwa juu ya dari. Wanachojionea makamanda hawa wa jeshi la polisi kinawafanya wapeleke nyuso zao pembeni kukwepa kuona tena kile ambacho walikuwa wamekiona mwanzo, kwa sababu kusema kweli kabisa hali ya humo ndani haikuweza kutazamika mara mbili. Unaweza kutueleza ni kitu gani ambacho kimetokea hapa bwana Nyondo? Na huyu mtu unayemsemea wewe ni nani? Alikuwa anauliza pale swali RPC, na huku alikuwa anatoka nje yeye pamoja na wenzake, na huku alikuwa anamkuta bwana Agustino Nyondo alikuwa anawatazama tu kwa macho ya hasira. Ni nani wa kukujibu swali lako bwana RPC? Ni mimi niliyevamiwa na huyo panya aliyeongozana na polisi wenu? Ama ni nyinyi mliyemtuma huyo muuaji aliyemuua mdogo wangu aje avamie hapa nyumbani kwangu? Alikuwa anazungumza vile bwana Nyondo, na huku alikuwa anawatazama viongozi hawa wa jeshi la polisi. Ungesema kwamba alikuwa anazungumza na watoto wadogo, ama yeye ndiyo alikuwa ni kiongozi wa ngazi ya juu zaidi wa hili jeshi la polisi. RPC pamoja na wenzake wanatazama na kwa mshangao. Lakini wewe ndiye ambaye ulimteka Inspector Aisha, nilikuona miongoni mwao. Alikuwa anazungumza vile ASP Ayubu Mzee ambaye ni kama vile alikuwa amekosa uvumilivu wa dharau za bwana Nyondo. Nyondo anamtazama RPC na huku alikuwa ameachia mshangao wa hasira. RPC, unamsikia huyu paka wako kile ambacho anazungumza hapa? Ina maana kwamba mnataka kunigeuzia mimi kibao kwamba mimi ndiye ambaye nimemteka huyo mwanamke na kumtuma mtu aliye muuaji wa mdogo wangu aje awaue walinzi wangu mwenyewe hapa? Alikuwa anauliza vile swali bwana Nyondo kwa sauti ya juu iliyokuwa na ukali ambao uliwashtua viongozi hawa wa jeshi la polisi. Lakini sasa hiyo haikuwa na shida sana kwa ASP Ayubu Mzee ambaye alikuwa ameshachoshwa na ukatili wa bwana Nyondo. Acha kuwa msanii kabisa mzee Nyondo. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Ayubu Mzee ambaye alishindwa kuendelea kuzungumza, hasa mara baada ya RPC kumkanyaga mguu wake akimzuia kuendelea kubishana na mtu huyu hatari. Kijana wewe, endelea kuwa mwongeaji sawa sawa. Sikuhakikishi kwamba utaliona jua la kesho. Vinginevyo niletee yule kijana hapa akiwa mzima. Alikuwa anazungumza vile bwana Tino Nyondo, na huku alikuwa anaondoka zake akiwaacha wakina RPC wakiwa wanakuna vichwa vyao kwa sintofahamu ya kauli ya bwana Nyondo.
ambaye kusema kweli kabisa adhabu yake ndogo ni kuua kwa risasi. Vinginevyo anaweza kukukata kwa msumeno wa kukatia miti. Achana na kina RPC. Shida ilikuwa kwake ASP Ayubu Mzee, ambaye kusema kweli kabisa alikuwa anajua yeye pamoja na familia yake tayari wako hatarini. Afande, mmemsikia huyu mshenzi? Anaweza hata kuiua familia yangu. Alikuwa anazungumza vile Ayubu Mzee, na huko na yeye alikuwa anaanza kutembea kuelekea upande wa mbele ya nyumba, yani kule ambako alikuwa ametokea. Sasa haraka sana bwana mzee, hakikisha kwamba unahamisha familia yako yote na inaingia ndani ya jengo la makao makuu ya jeshi la polisi, na kisha chukua kikundi mumsaki yule kijana haraka sana, vinginevyo naona kabisa kwamba hali inaweza kuwa mbaya sana kwetu. Alikuwa anazungumza vile RPC, na huku yeye pamoja na wengine walikuwa anaelekea uelekeo ule ule ambao alikuwa anaelekea ASP Ayubu Mzee. Na vipi kama huyo muuaji amemteka pia Inspector Aisha? Alikuwa anauliza vile swali staff officer, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea. Walikuwa wanakatiza kwenye mabanda ya mbwa ambao walikuwa wanapiga kelele za hasira kama wanavyofanya mbwa wengine wakali. Sidhani kama atakuwa amemteka, lakini kile ambacho naona mimi hapa ni kwamba yule kijana amemwokoa Inspector Aisha kutokea kwa adui yake. Alikuwa anazungumza vile RPC, na huku nao walikuwa wanaendelea kutembea kuelekea upande wa mbele wa jengo. ASP Ayubu Mzee alikuwa mita kadhaa mbele yao. Na tena naamini kabisa kwamba Inspector Aisha anaweza kutusaidia kumpata yule kijana aliyetuletea mtafaruku hapa. Alikuwa anazungumza vile tena RPC. Kidogo sasa staff officer anakunja uso kwa mashaka. Kivipi tena afande? Huoni kama inaweza kuwa ni hatari sana kwa askari wetu? Kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba huyo kijana ni hatari sana na ana uwezo mkubwa sana wa kupigana, maana ameua watu wote hao bila hata kutumia risasi, na tena nyumbani kabisa kwa mtu hatari Agustino Nyondo. Alikuwa anazungumza vile staff officer akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na mashaka juu ya uamuzi wa RPC. Wala usiwe na wasiwasi kabisa staff officer, hawezi kumuua Inspector Aisha, na wajua vizuri kabisa wanawake mpaka sasa wameshajenga urafiki. Alikuwa anazungumza vile RPC akionyesha kuamini kile ambacho alikuwa anafikiria. Labda kama watatumia busara na diplomasia kufanikisha hilo zoezi. Alikuwa anazungumza vile staff officer akionyesha kuanza kuamini ule mpango. Tukielekea tena upande wa pili hapa nje ya kituo cha polisi makao makuu ya jeshi la polisi hapa Ruvuma, wanaonekana askari wakiwa wamesimama nje ya gari aina ya Land Rover Defender, na huku walikuwa wanazungumza hili na lile. Wengi walikuwa wanazungumzia kuhusu matukio yaliyotokea leo jioni, kuanzia kifo cha kijana Lucas Nyondo, vijana wa Agustino Nyondo, na sasa mtu mmoja asiyejulikana katika maeneo ambayo yalikuwa yanafanana, kwa maana kwamba maeneo ya chuo cha walimu na uongozi wa jamii cha Matogoro. Wakati askari wa jeshi la polisi wanaendelea tu na hizi simulizi za hapa na pale, mara wakaliona gari dogo Mercedes Benz jeusi lilikuwa linakuja na kisha kusimama karibu kabisa na mlango wa kuingilia ndani ya jengo la makao makuu ya jeshi la polisi, na kisha watu watatu wanashuka. Walikuwa wamevalia suti nyeusi na viatu vyeusi, ambao wanaelekea moja kwa moja ndani na kusimama mapokezi. Sisi na mawakala wa usalama wa taifa na kazi za siri tunamhitaji mtu aliyekutwa katika eneo la tukio kwenye chuo cha walimu. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya wale watu, na huku alikuwa anaonyesha kitambulisho chake. Hapo sasa wale askari wa jeshi la polisi wawili waliokuwepo pale mapokezi wanatazamana kidogo, ni kama vile wanazungumza kimoyomoyo, na kisha askari mmoja wa kiume mwenye cheo cha kopro anainuka kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Nifuate tafadhali, anazungumza pale huyu askari wa jeshi la polisi, na huku alikuwa anaongoza kwenye korido la sakafu ya chini katika hili jengo ambalo jumla yake kuna sakafu 4 za gorofa, na wanaanza kumfuata huyu askari wa jeshi la polisi. Safari inakuwa ni ndefu kidogo, ambayo inavuka vyumba kadhaa kabla ya kuishia kwenye mlango mmoja mzito wa chuma uliokuwa na kidirisha kidogo sana, na tena kipo juu kabisa na kilikuwa kimezibwa na kioo kizito. Yule kopro anafungua mlango na kuingia ndani ambako tunawakuta watu wawili, yani askari wa jeshi la polisi mwenye alama ya nyota moja begani mwake akiwa amekaa kwenye kiti kilichopo nyuma ya meza kubwa ya chuma, na huku mbele yake alikuwepo kijana mmoja raia aliyevaa nguo zilizochafuka kwa damu nyingi sana, ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti cha chuma, pingu na minyororo ilikuwa imeshika mikono na miguu yake pia. Wote wanatazama katika upande wa mlango, sura zao zinagawanyika katika mionekano miwili. Wakati ule afisa wa polisi mwenye cheo cha assistant inspector anatoa macho ya mshangao, huku mtuhumiwa alikuwa anaachia tabasamu pana. Afande, hawa ni mawakala wa TSA, wanamhitaji mtuhumiwa. Alikuwa anazungumza vile huyu askari kopro, na yule afisa anamtazama huyu mtuhumiwa mbele yake ambaye anamwonyeshia mikono kwamba amfungue zile pingu. Ni kama vile huyu afisa wa jeshi la polisi alikuwa amechukia hivi, kwa sababu anasimama ghafla na kisha kuingiza mkono wake mfukoni, anatoa funguo na kuziweka mezani. Kopro, mfungue. Anazungumza vile huyu afisa wa jeshi la polisi, na huku alikuwa anatoka nje na kutokomea kwenye korido. Dakika chache baadaye wanaonekana wale wanausalama walikuwa wanatoka nje ya jengo la polisi, na huku walikuwa wameongozana na huyo mtuhumiwa na kuingia naye ndani ya gari aina ya Mercedes Benz, na kisha gari hilo linaanza kutembea taratibu kuelekea nje ya geti. Wanapishana na gari dogo BMW jeusi ambalo hili linakwenda kusimama mita 20 kutoka getini. Ndani ya gari hili BMW kuna watu wawili. Kuna Inspector Aisha Amiri ambaye alikuwa pamoja na mwanaume kijana mdogo tu ambaye iliisha kumwokoa kutokea kwenye mikono ya Agustino Nyondo, lakini hakuwa anamjua jina lake, alikuwa anaitwa nani. Sasa unaweza kushuka. Hakikisha unakaa katika ulinzi. Alikuwa anazungumza vile dereva wa gari hili ambaye tunajua kabisa kwamba ni kijana Hans. Samahani kaka, naomba nikufahamu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Aisha kwa sauti ya kubembeleza, na huku alikuwa anaacha tabasamu laini. Itakuwa ni hatari sana kwako, kwa sababu muda mfupi ujao utapewa jukumu zito ambalo linahitaji huruma yangu ili kusudi uendelee kuwa hai. Alikuwa anazungumza pale Hans kwa sauti ya utulivu kabisa, na huku alikuwa anatazama mbele. Lakini hiyo sio kwa ajili ya kazi. Mimi nataka kujua jina lako kwa ajili yangu binafsi tu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Aisha, na huku alikuwa anaendelea kuacha tabasamu la kirafiki. Lakini bado wewe ni askari wa jeshi la polisi na unahitaji kutoa maelezo yenye umakini wa hali ya juu kabisa kwa viongozi wako ambayo yananihusu mimi. Alikuwa anazungumza vile kijana Hansi. Hapo sasa ni kama vile Inspector Aisha alikuwa anaingiwa na simanzi kidogo. Sikiliza kaka yangu, kiufupi ni kwamba kwa sasa wewe ni mtu muhimu sana kwangu kwa msaada ulionipatia leo. Kwa hivyo sintojisikia vizuri kabisa kama nikikupoteza. Alikuwa anazungumza vile Inspector Aisha kwa sauti ambayo ilikuwa imejongea, na huku alikuwa anamtazama Hansi kwa macho ya huruma. Hansi anamtazama Inspector Aisha ni kama vile alikuwa anajiuliza kwamba huyu mwanamke alikuwa na maana gani. Anamuona alikuwa anamtazama kwa macho ya huruma, na hiyo ilikuwa inamshangaza kidogo Hansi. Haelewi huyu mwanamke ni kwa nini anakuwa namna kama hii. Sikia dada, mimi nilikwenda pale kwa ajili ya issue nyingine kabisa, kwa hivyo nikaamua kuachana na mambo yangu ili kusudi kukuokoa wewe. Sasa mbona kama unataka kuwa chanzo cha kuanguka kwangu? Alikuwa anauliza pale swali Hansi kwa sauti tulivu iliyokuwa na usikivu wa umakini. Hapana kaka, mimi sina maana kama hiyo. Mimi nakutaka wewe tu ambaye umeniokoa. Usijali kabisa umri wangu. Mimi bado sijaolewa. Unaweza kufaidi kile ambacho ulichokiokoa kwa namna yote ile. Hata kama utahitaji kunioa mimi nitakuwa tayari. Alikuwa anazungumza vile Inspector Aisha, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini kwa aibu. Hansi anashusha pumzi nzito mithili ya mtu aliyechoshwa na jambo na asijue kabisa nini afanye. Basi sawa dada, nitakutafuta mara baada ya yote kuisha, sawa? Alikuwa anazungumza pale Hansi.
Hapo sasa Inspekta Aisha anaacha tabasamu pana na huku alikuwa anamtazama Hans. Aisha anamuona kijana huyu mpole, alikuwa anamtazama kwa macho tulivu na huku alikuwa anaacha tabasamu. Inspekta Aisha anasogeza mdomo wake kwenye shavu la Hans na kumpatia busu matata la kulamba shavu lake na kisha anamwachia, na huku Hans mwili wake wote ulikuwa na msisimka. Naamini kabisa kwamba mtu makini kama wewe unasimamia ahadi zako. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Aisha, na huku alikuwa anafungua mlango na kutoka nje ya gari. Usijali, wewe jiandae tu kukutana mara baada ya kesho kumaliza kila kitu. Alikuwa anazungumza vile Hansi kabla hajakanyaga mafuta kuondoa gari yake kuelekea mashariki mwa mji huu wa Songea. Inspekta Aisha analitazama hili gari lilikuwa linaondoka, na huku alikuwa anavuta picha ya tukio la uokozi wake waliotokea wakati anavuliwa nguo tayari kwa ajili ya kubakwa kwa mtungwa na vijana watatu wa Agustino Nyondo. Inspekta Aisha anatabasamu kidogo. Kusema kweli kabisa hata sijui ingekuwaje. Alikuwa anajisemea vile tu Inspekta Aisha, na huku alikuwa anaanza kutembea kuingia ndani ya geti la makao makuu ya jeshi la polisi. Pale nje ya jengo la makao makuu, Inspekta Aisha kwa mbali anaona askari walikuwa wamekaa kwa vikundi wanajadili jambo. Inspekta Aisha anahisi kwamba walikuwa wanajadili kuhusiana na yeye kutekwa, na usikute wanahisi kwamba nimeenda kubakwa. Alikuwa anawaza pale tu Inspekta Aisha, na huku alikuwa anamshukuru kijana mpole ambaye ndio amemwokoa kutokea kwenye ile aibu kubwa. Lakini sasa kabla hajawafikia wale askari wenzake, akaona kulikuwa na msururu wa magari alikuwa anaingia pale makao makuu ya jeshi la polisi, likiwemo gari la RPC, Staff Officer, RCO pamoja na gari lenye polisi kadhaa likiwa nyuma kabisa. Inspekta Aisha anakumbuka kwamba aliwaona wakina RPC kule msibani nyumbani kwa mzee Nyondo, na wanavokuja utadhani kwamba wanakuja kumkamata mhalifu. Alikuwa anazungumza pale tu Inspekta Aisha, na huku alikuwa anasogea pembeni kabisa kupisha magari yale ambayo yalikuwa yanaingia kwa kasi ya ajabu. Moja kwa moja magari yale manne yanaenda kusimama mbele ya jengo kubwa la makao makuu ya jeshi la polisi. Tukielekea tena upande wa pili, twende huko nyumbani Roji, ambako sasa baadhi ya watu walionekana wakiondoka mmoja baada ya mwingine. Bwana Haule anatazama saa yake ya mkononi, ilikuwa ni saa 3 kasoro za usiku. Anamtazama mke wake na kisha kuzungumza. Nafikiri kwamba tunatakiwa kuelekea nyumbani. Kesho tuna safari ya kuelekea shambani. Alikuwa anazungumza vile mzee Haule. Mke wake yani mama Eric anamtazama huyu mume wake kwa jicho ambalo lilikuwa limelegea. Sijui ilikuwa ni kwa sababu ya ulevi ama ilikuwa ni kwa sababu ya kitu gani. Akatumia sekunde kadhaa kumtazama kama vile alikuwa anatafuta neno la kumjibu huyo mume wake. Hivi baba Eric, kwani unafikiri kwamba mimi sione jinsi ambavyo uko bize? Hata huko shambani unafikiri kwamba kutaendeka tena? Alikuwa anazungumza vile mama Eric, na huku alikuwa anachia tabasamu lenye kulegeza macho. Mzee Haule anasogeza mdomo wake sikioni kwa mke wake na kisha anazungumza. Hapana, sio hivyo mama Eric. Mimi nataka tuondoke. Umeshaanza kulegeza macho tayari. Alikuwa anazungumza vile mzee Haule kwa sauti ya kunong'ona. Mama Eric anamtazama mume wake tena. Safari hii tabasamu lilikuwa limetawala usoni mwake kwa sekunde chache kabla hajasogeza mdomo sikioni kwa mume wake. Sasa je, unafikiri kwamba mchezo? Pombe yote hapa imekimbilia chini. Alikuwa anazungumza vile mama Eric, na huku alikuwa anamalizia kwa kicheko. Baba Eric, yani mzee Haule, hakusubiri hata sekunde moja, akasogeza mdomo wake sikioni kwa mke wake. Hiyo sio shida, lakini tatizo ni kwamba tuko mbele ya watoto hapa. Alikuwa anazungumza vile mzee Haule, ambaye kabla hajamaliza kuzungumza tayari kuna karatasi ilikuwa imewekwa mezani kwake.
Wote wananyanyua macho yao na kumtazama mtu ambaye alikuwa ameweka hiyo karatasi mezani, na tena mbele ya pale ambapo alikuwa amekaa mzee Haule. Anaonekana msichana mhudumu ambaye mara kadhaa amekuja pale mezani na kuleta tishu ama hata bili za vinywaji pia. Samahani bosi, sikupanga kuwavurugia. Alikuwa anazungumza vile yule mwanamke ambaye alikuwa amevalia sare za wahudumu na kisha akaondoka zake. Mzee Haule anachukua kile kipande cha karatasi na kisha kukigeuza upande wa pili ambako anakutana na ujumbe. SCA 26 amefanya mauaji nyumbani kwa mmiliki wa Tino Trans. Ameua watu watano wenye silaha. Hivyo ndivyo ujumbe ule ulivyokuwa unasomeka. Nyondo atapoteza watu wake wote hapa. Anajisemea vile tu mzee Haule, na huku alikuwa anatulia na kutafakari. Hivi ni kwa nini mzee Nyondo anamsakama sana huyu panya? Alikuwa anajiuliza pale swali mzee Haule, na huku alikuwa anajaribu kuongeza na kutoa, kugawanya na kuzidisha pia. Mzee Haule anageuka kwa yule mhudumu ambaye bado alikuwa ameita kadhaa kutoka kwenye meza ambayo alikuwa amekaa yeye na familia yake. Anamuonyesha ishara ya kumuita, na mhudumu anaanza kutembea kwa haraka kuifuata meza ya mzee Haule. Yule mhudumu anamfikia mzee Haule na kusikiliza mheshimiwa. Anazungumza vile mhudumu kwa sauti ambayo ina nidhamu ya kihuduma za jamii, na huku alikuwa anainama kidogo kusogeza sikio lake mdomoni kwa mzee Haule. Mzee Haule anasogeza mdomo wake kwenye sikio la mhudumu na kuanza kuongea kwa sauti ya chini. Piga simu kwa Mahundi. Mwambie apeleke ujumbe kwa huyo bwana Nyondo, amwambie kwamba akae mbali kabisa na SCA 24. Vinginevyo anaweza akamaliza ukoo wake wote na kuacha gumzo zito hapa mjini. Alikuwa anazungumza vile mzee Haule, kisha mhudumu akaondoka zake. Haya mama Eric, tuondoke zetu sasa. Na kama kuna mtu hajamaliza kinywaji chake basi abebe. Alikuwa anazungumza vile mzee Haule, na huku alikuwa anasimama na kumfanya kila mmoja achame mdomo wake kwa mshangao. Lakini hawakuwa na lolote la kufanya zaidi ya kuinuka tu na vinywaji vyao mikononi, na kisha walianza kuelekea kwenye gari. Muda ulikuwa unazidi kwenda, hata masaa yalikuwa yanasogea pia. Na sasa ilikuwa imetimia saa 5 za usiku. Mji wote wa Songea ulikuwa umepoa, na huku habari kubwa ilikuwa ni habari ya mauaji ambayo yalikuwa yametokea kwa usiku mmoja. Tukirejea huku mateka Uwindini sasa nyumbani kwa Bwana Agustino Nyondo, ambako licha kwamba ulikuwa na usiku, lakini watu walikuwa wanaendelea tu kuongezeka, na sasa walionekana vijana kadhaa waliokuwa na miili iliyojengeka kimazoezi, walikuwa wanaangalia usalama getini na eneo lote la nje ya nyumba hii ya Bwana Nyondo. Hakika ungesema kwamba labda marehemu ama mfiwa alikuwa ni mtu wa watu sana, lakini ukweli ni kwamba hawa watu walikuwa wamekuja hapa nyumbani wakiwa na kiu ya kujua na kufahamu kitakachotokea mara baada ya kifo cha Lucas Nyondo, kijana ambaye Bwana Agustino Nyondo alikuwa anampenda kupitiliza na hakuwa anataka chochote kibaya kimtokee mdogo wake, na alikuwa tayari kufanya chochote, hasa pale ambapo alikuwa anasikia mdogo wake Lucas alikuwa amechokozwa ama hata alikuwa amekosa kile ambacho alikuwa anakihitaji kwa mtu yoyote ule. Watu walionekana walikuwa wamejaa nje hata ndani ya uzio pia, wakigawika katika makundi yaliyokuwa yanahusisha hadhi na hali ya kiuchumi, bila kusahau jinsia. Wakina baba walikuwa wamekaa wenyewe na wakina mama pia walikuwa wamekaa peke yao, japo katika upande wa nje wapo wanawake waliokuwa wamechanganyana na wanaume, hasa wale ambao walikuwa wametoka katika maeneo ya karibu kama vile makambi, Majengo, Kimoro pamoja na mitaa ya Mahenge. Kusema kweli kabisa, ilikuwa ni tofauti na misiba mingine. Hapa nyumbani kwa Nyondo hapakusikika kilio cha mtu hata mmoja, zaidi ya nyimbo za maombolezo tu kutokea kwenye spika kubwa za redio. Katika kundi la waombolezaji upande wa wanawake, tunamwona bidada Rosie alikuwa amekaa pembeni ya kundi la wanawake wenzake, na huko pembeni yake alikuwepo rafiki yake mpendwa Hidaya, na huku wote walikuwa wamejitanda nguo katika vichwa vyao. Rosie, hebu tuondoke. Unafikiri kwamba wakituona hapa itakuwaje?
Alikuwa anazungumza pale Hidaya kwa sauti ya kunong'ona, na huku macho yake alikuwa anakosa kabisa utulivu kwa sababu alikuwa anatazama huku na kule. Unadhani kwamba sasa hivi tutapata usafiri gani? Alikuwa anauliza pale swali Rose kwa sauti ya chini. Lakini ni kweli kabisa Rose, sasa hivi hakuna kabisa hata daladala ya kupanda. Alikuwa anazungumza pale Hidaya kuunga mkono kwamba swala la kuondoka mida hii lilikuwa ni gumu sana katika upande wao, kwa sababu hata usafiri haukuwepo muda huu. Hata sijui kabisa yule shetani atakuwa wapi. Alafu hata watu wake siwaone pia. Alikuwa anazungumza pale Rose, na huku alikuwa anatazama kwenye kiti ambacho mwanzo alikuwa amekaa Nyondo mwenyewe. Nadhani kwamba kuna kitu ambacho watakuwa wanafanya. Si uliwaona wale polisi waliokuwa wamekuja hapa? Alikuwa anazungumza pale Hidaya, na huku naye alikuwa anatazama upande ule ule ambao kulikuwa na kiti ambacho alikuwa amekalia mwanzo Bwana Agustino Nyondo. Kitu ambacho sio wakina Rose peke yao, lakini watu wote pale msibani hawakuwa wamejua ni kile ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa nyuma katika hili jengo kubwa la kifahari ambalo mmiliki wake alikuwa ni Agustino Nyondo. Kwa sababu ndani ya chumba cha pili kutoka banda lenye mbwa wakali ambao sasa walikuwa wanabweka mfululizo, tunawaona watu kama 18. Miongoni mwao alikuwepo Bwana Agustino Nyondo mwenyewe pamoja na kijana wake Kichondo. Ndani ya chumba hiki vijana 16, kila mtu alikuwa ameshikilia bunduki yake AK47, na kila mtu alikuwa anaiandaa kivyake bunduki hiyo, kwa sababu wapo ambao walikuwa wanapakia risasi kwenye mikebe, wapo ambao walikuwa wanakagua silaha yenyewe pia. Nataka kuanzia sasa mji wote wa Songea unuke damu mpaka huyu mjinga atakapopatikana. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Nyondo kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira na ghadhabu kali sana. Ninamtaka akiwa mzima, na kama itatokea mumemuua, basi afe kifo kibaya ambacho hakijawahi kabisa sio kutokea, bali hata kuhadithiwa pia. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Bwana Nyondo, na huku alikuwa anawatazama hawa vijana wake ambao walikuwa wanaendelea tu na maandalizi ya kuseti silaha zao. Na sitaki kabisa kusikia habari yoyote ya polisi, kwa sababu wao wameshindwa kazi tayari, na kama watajipendekeza mbele yenu wapigeni risasi. Alikuwa anazidi kusisitiza vile Bwana Nyondo kwa sauti ile ile ambayo kama utapata bahati ya kuisikia ungejua wazi kabisa kwamba Bwana Nyondo alikuwa amekasirika vibaya mno. Hiki kilikuwa ni kikundi cha uhalifu cha Bwana Agustino Nyondo ambacho huwa anakitumia kwa ajili ya kuteka magari makubwa na kuiba spea za magari makubwa yaliyopata ajali barabarani. Wakati mwingine huwa anatega vikwazo makusudi kabisa barabarani ili kusudi kusababisha ajali. Bosi, mimi nafikiri kwamba usiwe na mashaka kabisa. Huyo dogo lazima tu apatikane, iwe isiwe, lazima tu apatikane. Na tutamleta hapa akiwa mzima kabisa. Japo anaweza kuwa katika hali mbaya sana kutokana na kipigo ambacho tutampatia. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya vijana hao ambaye licha kwamba alikuwa na mwili mkubwa, lakini pia alikuwa na ndevu nyingi ambazo zilikuwa zimeuzunguka mdomo wake. Basi nataka utimize maneno yako Bwana Manda. Nafikiri kwamba unafahamu vizuri umuhimu wa kukamatwa kwa huyo mshenzi. Alikuwa anazungumza vile Bwana Nyondo kwa sauti ambayo ilikuwa imeanza kushuka kidogo tofauti na mwanzo. Nitakuletea kama alivyo bosi. Sisi hakuna kitu ambacho tumewahi kushindwa. Sembuse mtu kama huyu mwenyewe mmoja tu. Alikuwa anazungumza vile jamaa yule ambaye alikuwa anaitwa Manda kwa sauti ya kujiamini. Sawa, mimi nasubiria taarifa tu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Nyondo, na huku alikuwa anatoka nje akifuatiwa na Bwana Kichondo nyuma yake. Kundi hili ni moja kati ya makundi hatari sana ya uhalifu hapa mjini Songea. Kundi ambalo mpaka sasa lilikuwa limetekeleza matukio mengi ya kikatili, likiwepo tukio la kuua abiria 50 waliokuwepo katika gari kubwa la mizigo na kuchukua kila kitu kuanzia mali za abiria pamoja na vifaa vya gari pia.
Sasa Bwana Agustino Nyondo anaamua kulitumia hili kundi mara baada ya kundi lake la kwanza la kihalifu kuuawa lote, ikiwa bado alikuwa na uhitaji wa kumpata muuaji huyu. Kichondo, hivi huyu mjinga haswa ni nani ambaye anadhubutu kabisa kuingia mpaka nyumbani kwangu na kuua vijana wangu tena mbele yangu kabisa? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Nyondo wakati wanatembea kuelekea ndani ya nyumba kubwa. Tukirejea tena hapa makao makuu ya jeshi la polisi kanda ya kusini, ambapo getini tunapishana na gari la polisi lenye askari kadhaa waliokuwa na bunduki. Walikuwa nakata kushoto kuelekea nyumbani kwa ASP Ayubu Mzee kwa ajili ya kwenda kuichukua familia yake. Nje ya jengo hili kubwa la makao makuu ya jeshi la polisi, licha kwamba kulikuwa na askari wengine wengi tu, lakini pia tunamuona Inspector Aisha Amiri akiwa na ASP Ayubu Mzee. Walikuwa wanapeana habari jinsi ya tukio la utekwaji lilivyokuwa. Yaani afande, kusema kweli kabisa nikajua kwamba tayari nimeshadhalilika. Unajua walikuwa wameshaanza kabisa mpaka kunivua nguo zangu zote. Bila yule kijana kutokea hata sijui ningeweka wapi sura yangu. Alisikika Inspector Aisha alikuwa anazungumza pale kwa sauti iliyokuwa na hisia za malalamiko. Yaani jamaa naamini kwamba sisi tumemtuma yule kijana aje kukuokoa wewe. Na hivi ninavyokuambia na kwamba ameahidi kuniua mimi mpaka ifikapo kesho asubuhi, kama tu yule kijana atakuwa hajapatikana. Alikuwa anazungumza vile ASP Ayubu Mzee kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na wasiwasi mwingi. Kwa sasa wakuu anasemaje? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Aisha. Wakuu wameingia ofisini kwa RPC. Naona kwamba kuna jambo anakwenda kulizungumza kama ulivyoona mwenyewe. Wametumwa askari kwenda kumchukua Mama Faridi na watoto. Wanatakiwa kuja kukaa hapa makao makuu mpaka ili swala litakapopatiwa ufumbuzi. Alikuwa anazungumza vile ASP Ayubu Mzee. Kusema kweli kabisa afande, yule mzee Nyondo ni mshenzi sana. Na yote ni kwa sababu sisi kama jeshi la polisi tulikuwa tunaonyesha kumwogopa kutokea mwanzo. Kama tungeshikilia misimamo yetu kama taasisi ya serikali, haya yote yasingetokea. Alikuwa anazungumza vile Inspector Aisha akionyesha kuchukizwa na matendo ya Bwana Agustino Nyondo pamoja na maamuzi ya viongozi wake ambao siku zote huwa wanazuia kupambana na huyu mtu. Na vipi lakini yule dogo hatari, umebahatika kujua anaishi wapi? Alikuwa anauliza pale swali Ayubu Mzee ambaye alikuwa anajua fika kabisa kwamba moja ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa ndani na wakuu hao wa ngazi ya juu ilikuwa ni kumpata yule kijana muuaji ambaye muda mfupi uliopita alikuwa amewasaidia kumwokoa askari mwenzao, yani huyu Inspector Aisha. Yani afande, kusema kweli kabisa yule kijana ni kijana wa ajabu kidogo. Maana huwezi kabisa kuamini, amekataa kabisa hata kutaja jina lake tu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Aisha na huku alikuwa anacheka kidogo. Ulishindwa vipi sasa kumlaghai hata kutabasamu Inspector? Alikuwa anauliza pale swali ASP Ayubu Mzee akionyesha kumlaumu Inspector Aisha. Unazungumzia kuhusu kumlaghai? Nilizungumza naye kwa moyo wa dhati kabisa afande, hata yeye aliona. Lakini wapi, akakataa kabisa kunitajia jina lake. Alikuwa anazungumza vile Inspector Aisha na huku alikuwa anaachia kicheko ambacho kilikuwa na aibu fulani. Lakini ASP Ayubu Mzee haonyeshi kuzingatia aibu ya Inspector Aisha. Basi jiandae. Nafikiri kwamba unakwenda kujibu maswali kama haya kwa RPC, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba tayari utakuwa umeshafahamiana na yule dogo ambaye anatufarakanisha sisi na Agustino Nyondo. Alikuwa anazungumza vile Ayubu Mzee na huku alikuwa anashika kiuno chake kwa uchovu. Na tena hao naona wanatoka. Anazungumza vile Inspector Aisha na huku alikuwa anatazama kwenye mlango wa kuingilia kwenye jengo kuu la makao makuu ya jeshi la polisi ambalo dhamana yake ni kuimarisha ulinzi na usalama wa raia pamoja na mali zao katika mkoa huu wa Ruvuma. ASP Ayubu Mzee anaanza kutembea kuwafuata viongozi wake kule ambako alikuwa ametokea. Inspector Aisha na yeye alikuwa anafuata nyuma nyuma.
Na kusema kweli kabisa ni vigumu kuamini kama TSA wanaweza kuvamia chuo cha walimu cha Matogoro na kusababisha hilo. Ama kuna mtu hatari alikuwa amejificha hapo chuoni nini? Wakina Inspector Aisha walikuwa wanamsikia staff officer alikuwa anauliza hivyo swali lililokuwa na mshangao na mashaka pia. Inawezekana labda walipata habari za kipelelezi kwamba kuna mtu hatari pale chuoni, hasa huyo mwanamke aliyetoweka mara tu baada ya kufanya mauaji. Alikuwa anajibu vile RCO za Mayoni Mpeta. Wakina Inspector Aisha walikuwa wameshawakaribia tayari. Wakina Inspector Aisha walikuwa wameshawakaribia tayari wakuu hao wa kazi ambao walikuwa wanaelekea kuja magari yao. Lakini sasa ni kwa nini muda wote mauaji yatokee tu katika eneo hilo hilo la chuo? Alikuwa anauliza pale swali RPC kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka, na huku alikuwa anasimama kwenye ubavu wa gari la RPC. Hapo mimi naona kwamba ni lazima tuko na namna, ama labda huyo mwanamke ni mshirika wa yule muuaji. Aliyetilia shaka jambo hilo alikuwa ni staff officer. Tuachane kwanza na hiyo. Afande Ayubu Mzee pamoja na Inspector Aisha. RPC alikuwa anazungumza vile kisha aliwaita kwa sauti ya kawaida tu hawa maafande wawili wa jeshi la polisi. Wote wanaitikia kwa pamoja, na huku viroho vilikuwa vinawadunda kwa maana kwamba hawakujua kabisa wataambiwa kitu gani mara baada ya hapo. Sasa mmekabidhiwa rasmi kabisa jukumu la kuhakikisha kwamba yule muuaji anapatikana. Na kuhusu usafiri, mtatumia gari la kitengo cha CID lenye namba za kiraia. Mavazi muda wote mtatumia mavazi ya kiraia pia. Alikuwa anazungumza vile RPC, na huku alikuwa anawatazama akina Inspector Aisha kwa zamu. Ndio afande. Wote wanaitikia vile, ikiwa ni kukubaliana na jukumu ambalo walikuwa wamepewa. Na katika upande wa silaha mtakuwa na SMG, lakini pia mtakuwa na Chinese pistol ambazo mtakaa nazo mpaka mwisho wa jukumu. Na taarifa zote za uchunguzi zitakwenda moja kwa moja kwa RCO. Alikuwa anazungumza vile RPC kwa sauti ambayo kikawaida haikuwa ni kali, lakini ilikuwa anatoa maelekezo mazito. Kazi inatakiwa kukamilika haraka iwezekanavyo. Vipi, kuna lolote mnataka kushauri pengine? Alikuwa anazungumza vile RPC, na huku alikuwa anamtazama ASP Ayubu Mzee. Hapana afande, hapa ni kazi tu. Hilo ndilo jibu ambalo alikuwa ameletoa ASP Ayubu Mzee. RPC anamtazama Inspector Aisha ambaye huyu anazungumza pia. Lakini pia afande, kwa ushauri wangu ni kwamba ili zoezi lisitumie nguvu wala silaha. Ni vizuri kama tukitumia diplomasia. Alikuwa anazungumza vile Inspector Aisha na kuweka kituo kidogo. Kwa nini Inspector wanazungumza kama hivyo? Hivi unafikiri kwamba kuna mauaji yoyote ambaye huwa anakamatwa kwa diplomasia? Alikuwa anauliza vile swali RPC kwa sauti ya mshangao na hamaki, na huku alikuwa anamtazama Inspector Aisha ambaye alikuwa anaonyesha uoga kidogo, lakini akajikaza na kisha kuzungumza. Samahani afande, lakini ukweli ni kwamba yule kijana ni hatari sana. Pengine ana mafunzo ya juu kabisa ya ujasusi, japo sina uhakika na hilo, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kupigana kwa kutumia mikono yake pamoja na visu. Sijajua kuhusiana na bunduki, lakini hajiulize mara mbili mbili wakati anapeleka kisu katika shingo ya mtu. Alikuwa anafafanua vile Inspector Aisha. Hapo sasa RPC akawatazama viongozi wenzake kama vile walikuwa wanaulizana jambo. Ama atakuwa ni muuaji wa kukodi kutoka katika makundi ya kigaidi nje ya nchi nini? Na wanalipiza kisasi kwa Agustino Nyondo. Alikuwa anauliza vile swali staff officer, na huku alikuwa anawatazama wenzie. Na kama ni hivyo basi nashauri kwamba amuue huyo Nyondo haraka, la sivyo ataleta mtafaruku hapa mjini. Alikuwa anazungumza vile RPC kwa sauti ya hasira, akionyesha kuchoshwa kabisa na jambo lile. Lakini sisi kama jeshi la polisi pia hatuwezi kuacha kuchunguza na kuweza kumjua huyu mtu ni nani.
Alikuwa anazungumza pale RPC. Lakini pia mkuu, sisi jukumu letu kama jeshi la polisi na kumfuatilia huyo mtu, kwa sababu tayari ana maadui zake ambao na sisi pia ni kama maadui zetu. Alikuwa anazungumza vile pia ASP Ayubu Mzee. Na mpaka hapo nafikiri kwamba mmeshaelewa. Mnaweza kuendelea na kazi. RPC alikuwa anazungumza vile na kisha alifungua mlango wa gari lake na kuingia ndani. RCO na staff officer na wao hawakusubiria tena, kwa sababu wakati gari la RPC linaelekea kwenye geti, na wakaingia kwenye magari yao na kuondoka zao, wakiwaacha ASP Ayubu Mzee pamoja na Inspector Aisha wakiwasindikiza tu kwa macho. Kwa sasa kinachofuata hapa ni kitu gani afande? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Aisha. Sidhani kama kuna kitu kingine zaidi ya mimi kumsubiria tu Mama Faridi na kisha kupumzika kidogo. Sijui kama watakuwa wamekumbuka kunibebea japo pilau kidogo, kwa sababu kusema kweli kabisa niko na njaa sana. Alikuwa anazungumza vile ASP Ayubu Mzee na kumfanya Inspector Aisha kucheka kidogo. Nitachukua askari wanipeleke nyumbani mara moja nikachukue nguo za kubadilisha na kisha nije nilale hapa hapa kituoni. Yule mshenzi anaweza kuja kunichukua tena nyumbani. Alikuwa anazungumza vile Inspector Aisha, na huku alikuwa anamtazama Assistant Inspector mmoja ambaye huyu alikuwa amekaa pamoja na kundi la askari wengine ambao walikuwa tayari kwa ajili ya kazi ya doria katika usiku wa leo. Majira ya saa 6 kasoro za usiku, mji huu wa Songea ulionekana kupoa kabisa katika upande wa katikati ya mji na mitaa mingine ya pembezoni pia. Lakini ilikuwa ni tofauti kabisa katika mtaa wa Mateka Uhindini, ambako ni nyumbani kwa Bwana Agustino Nyondo. Sauti za mziki wa taratibu wa maombolezo zilikuwa zinaendelea kusikika. Watu walionekana walikuwa ni wengi sana katika upande wa nje wa uzio katika jengo hili. Bado vijana walikuwa wanaonekana kuangalia usalama katika eneo lote la uzio wa jengo hili kubwa sana, huku watu wakionekana kutokuwa na mpango wa kuondoka usiku ule. Watu walikuwa wanazungumza na kucheka kwa pamoja kama vile wapo kwenye sherehe ama wapo kwenye tafrija fulani. Lakini pia walionekana wanawake kwa wanaume katika mikao ya kutongozana ama kuonyeshana mahaba mazito. Kusema kweli kabisa, ule mziki wa maombolezo kutokea kwenye spika kubwa ndio ambao ungekujulisha kwamba mahali hapa kulikuwa na msiba. Vinginevyo ni kwamba licha ya kwamba kulikuwa na watu wengi, lakini hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaonyesha kuguswa na huu msiba kwa uchungu. Lakini wakati ule ule tunayaona magari manne Land Rover Defender yalikuwa yanatoka ndani ya uzio kupitia kwenye lango la nyuma lile ambalo walikuwa wameingia wakati wanamleta Inspector Aisha. Hakuna aliyeweza kuwaona vijana wenye silaha waliokaa ndani ya magari yale wakijigawa wanne katika kila gari moja. Magari haya yanashika uelekeo wa mjini na yalikuwa katika mwendo wa kasi sana, tena kasi ya ajabu, na kuacha maswali mengi kwa watu ambao walikuwa wamekaa pale nje. Mjini hakunogi kabisa huko. Wakikukuta tu hao basi umeshakufa. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya watu ambao alikuwepo pale nje, ni kama vile walikuwa nafahamu kitu fulani hivi. Huko ndani ya uzio mambo yalikuwa ni kama nje tu, japo huko ndani ilikuwa ni kwa heshima kidogo, kwa sababu hata watu waliokuwa huko ndani walikuwa ni watu waliokuwa na heshima zao. Hata Bwana Agustino Nyondo naye alikuwepo katika eneo hili la ndani, alikuwa amejituliza tu kwenye kiti chake, huku Bwana Kichondo alikuwa amesimama nyuma yake. Kichondo, hivi huyu Manda ameshaondoka tayari kweli? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Nyondo kwa sauti kavu iliyojawa na hamu ya kupata taarifa za mafanikio. Ndio, ameshatoka tayari bosi. Nimesikia magari yakiondoka huko nje. Alikuwa anajibu vile Bwana Kichondo. Upande wa nje linasimama gari dogo Toyota Mark II. Na kisha anashuka mwanamke mmoja mtu mzima aliyejitanda vitenge kadhaa na huku amefunika nywele zake vizuri. Hata uso wake ulikuwa unaonekana kidogo sana. Mwanamke huyu anaingia ndani ya uzio wa jengo hili, anawapita walinzi wawili ambao mida hii walikuwa wanakagua kwa macho tu. Mwonekano wako ndio unaweza kukuhukumu.
Na uzuri ni kwamba walikuwa wanatazama sana vijana wa kiume. Mwanamke huyo mtu mzima anapitiliza moja kwa moja upande ambao walikuwepo wanaume, anaanza kuwasalimia mmoja baada ya mwingine, na huku anawapatia pole, na anaelekea katika upande ambao alikuwepo Bwana Agustino Nyondo. Na huku ndani Kichondo pamoja na Nyondo wanaendelea tu na mazungumzo. Na sijui kabisa nitamfanya kitu gani yule mtoto. Nina uhakika wa asilimia zote 100 kwamba ninaweza kumzika mzima mzima ndani ya kaburi la Lucas. Alikuwa anazungumza pale Nyondo kwa sauti ya chini, na huku hasira kali ilikuwa inaonekana usoni mwake. Naamini kabisa kwamba wakina Manda watakuja naye bosi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kichondo, lakini hakuweza kabisa kumaliza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, kwa sababu tayari kuna mwanamke mtu mzima alikuwa ameshawafikia pale ndani. Kaka, pole na msiba. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke kwa sauti iliyopoa, na huku alikuwa anampatia mkono Nyondo. Nyondo naye anampatia mkono. Asante sana. Kazi ya Mungu haina makosa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Nyondo kwa sauti fulani yenye kiwango cha mtu mstaarabu na tena mfano wa kuigwa. Mungu awatie nguvu jamani. Alikuwa anazungumza vile yule mwanamke, na huku alikuwa anaachia mkono wa Nyondo. Pole sana mwanangu kwa kumpoteza rafiki yako. Yule mama mtu mzima alikuwa anazungumza pale tena, na safari hii alikuwa anampatia mkono Bwana Kichondo, naye anaupokea. Asante sana mama, pole na wewe. Anazungumza vile Kichondo, na huku alikuwa anaashiana mikono. Asante sana mwanangu. Mungu afanye wepesi katika hiki kipindi chote kigumu. Alikuwa anazungumza pale huyu mama, na kisha alianza kuondoka zake kuelekea upande ambako walikuwepo wanawake, huku Bwana Kichondo na Nyondo walikuwa wanamsindikiza tu kwa macho. Mama huyu mtu mzima anapowafikia wakina mama wenzake, anaanza kuwasalimia mmoja baada ya mwingine kama alivyofanya kule katika upande wa wanaume. Sidhani kama nitakuwa na mfahamu huyo mwanamke. Alikuwa anazungumza vile Bwana Agustino Nyondo, na huku alikuwa anaendelea kumtazama tu yule mama. Hata mimi pia bosi nimejaribu sana kumtazama, lakini sijaweza kabisa kumfahamu. Wanaotufahamu ni watu wengi sana bosi, kuliko ambao sisi tunawafahamu pia. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kichondo, na huku bado walikuwa wanaendelea kumtazama tu yule mwanamke ambaye alisalimiana na baadhi ya wanawake wengine, na kisha alielekea getini na kutoka zake nje akitokomea kabisa gizani. Bila shaka tunahitaji kujua huyu mwanamke alikuwa ni nani na alikuwa na lengo gani kuja hapa msibani kusalimia tu mara moja kama hivi na kisha kuondoka zake. Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu inaitwa Tobo la Panya. Tukielekea tena upande wa pili, ni pembezoni kabisa mwa mtaa wa Silifam B, upande wa kaskazini. Giza lilikuwa limetawala mida hii kutokana na kukosekana kwa umeme katika eneo hili. BMW jeusi linasimama nje ya kibanda cha udongo ambacho kilikuwa kimejengwa pembezoni kabisa mwa kichuguu, na kisha taa za gari hili zinazimwa ikifuatiwa na injini kuzimwa pia. Unapita muda mrefu kidogo bila mtu yoyote kushuka kwenye gari, na kama ungekuwa na subiri ya jambo hilo, basi ungehisi kwamba dereva wa gari hilo labda alikuwa amepitiwa na usingizi ndani ya gari, kwa sababu zilipita karibia dakika 5 nzima dereva akiwa hashuki. Ndipo sasa mara baada ya muda anashuka kijana Hansi kutokea kwenye gari na kisha anatazama kushoto na kulia kabla hajafunga mlango wa gari. Ni kama vile bado alikuwa hajaridhika. Anatazama kwenye mlango wa banda la udongo kabla hajatazama chini ya mlango, ni kama vile hajaona kitu chochote kile. Lakini basi ile anatazama kwenye sakafu, yani chini karibu na mlango, akaona kitu fulani. Haraka sana alipeleka mkono wake ndani ya koti eneo la kifuani na kuibuka na kisu. SA 54. Alikuwa anaita vile Hansi kwa sauti ya wazi.
Ilikuwa ni mara baada ya kuona alama fulani ya mchoro uliochorwa kwa kijiti ama udongo chini ukiandikwa SF4. Kumbe bado ni wa moto eh? Inasikika sauti ya kike kutoka nyuma ya gari ilikuwa anazungumza vile. Hansi anageuka na kisha kutazama upande ambao sauti ilikuwa imetokea. Anamuona mwanamke mkubwa kidogo kwake aliyebeba begi dogo mgongoni na kitabu mkononi. Farida, una uhakika kweli hakuna mtu yeyote aliyekufuata mpaka hapa? Alikuwa anauliza vile swali Hansi kwa sauti yake ya upole na utulivu. Niko mwenyewe, wala usiwe na wasiwasi. Alikuwa anazungumza vile Farida kwa sauti ambayo haikuwa na mashaka yoyote yale. Na usiniambie kabisa kwamba kuna ujumbe umeniletea wakati una uwezo wa kupiga simu kwa Kingumile moja kwa moja. Alikuwa anazungumza vile Hansi kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka. Hapana panya, sina ujumbe wote ule. Lakini nimeshamdondosha ACA mmoja huko chuoni. Sasa natafutwa na TSA. Alikuwa anazungumza pale Farida na kumfanya Hansi atulie kidogo akiwa anashusha pumzi ya wafadhali. Na ilikuwaje tena wakagundua uwepo wako? Alikuwa anauliza pale swali Hansi ambaye sasa alikuwa anaegemea gari lake. Nadhani kwamba kuna watu walikuwa wanafuatilia Anastasia. Waliniona wakati ule ambao nilikuwa namleta pale barabarani. Alikuwa anazungumza pale Farida ambaye bado alikuwa ameshikilia kitabu chake na huku alikuwa amebeba begi lake dogo mgongoni. Sawa. Basi hatutakiwi kabisa kupoteza muda. Alikuwa anazungumza pale Hansi na huku alikuwa anageuka na kufungua mlango wa gari. Nenda kapumzike nyumbani kwa wazazi wangu kule Mabatini. Hakikisha wanakuwa salama. Alikuwa anazungumza pale Hansi na huku alikuwa anachomeka funguo kwenye tundu la switch na kuliwasha gari. Na kwa sasa natafutwa na makundi matatu tofauti: polisi, TSA pamoja na hawa wapuuzi wasiozionea huruma shingo zao. Alikuwa anazungumza pale Hansi na huku alikuwa anapisha mlango kwa maana kwamba alikuwa anamruhusu Farida aingie kwenye gari. Kwa hivyo basi naomba sana uwe mlinzi wa gongo langu. Alikuwa anazidi kuzungumza vile kijana Hansi na muda wote Farida alikuwa anamsikiliza. Haina shida, nitakuwa macho muda wote. Farida alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaingia kwenye gari, anashusha kioo cha gari na huku alikuwa anafunga mlango. Usipoteze muda, unaweza kwenda. Alikuwa anazungumza vile Hansi, na hapo sasa Farida akakanyaga mafuta na gari likaondoka kuelekea upande wa mjini. Tukielekea tena upande wa pili, upande wa mashariki mwa mji wa Songea, nako kulikuwa kumepoa kama mitaa mingine tu ya mji huu. Katika barabara ambayo ilikuwa na kwenda katika mikoa ya kusini maeneo ya Mahenge, tunaliona gari Nissan Patrol ambalo hili lilikuwa linatembea taratibu kuelekea mashariki zaidi. Ndani ya gari hilo kulikuwa na watu watano, yani baba pamoja na mama Eriki, Eriki mwenyewe pamoja na msichana Evelyn ambaye wengi walikuwa wanapenda kumuita mzungu kutokana na rangi yake ya ngozi ambayo ilikuwa imeegemea katika upande wa baba yake ambaye alikuwa ni Mjerumani. Lakini pia alikuwepo msichana mdogo Vestina. Maongezi ndani ya gari yalikuwa ni mengi sana. Mama Eric ndio alikuwa anaongoza mazungumzo hayo. Lakini sasa ilikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu licha ya mazungumzo kwamba yalikuwa ni mengi na sauti ilikuwa ni ya juu kuliko redio kwenye gari, lakini mzee Haule alikuwa kimya kabisa muda wote. Alikuwa anaendesha gari na huko macho yake alikuwa ameelekeza mbele. Lakini yule mama alipokea kichapo kitakatifu. Alikuwa anazungumzia vile mama Eric akisimulia hadithi ya mama yake wa kambo Amina miezi michache iliyopita, na mwisho akaenda kuolewa na mganga. Eva naye alikuwa anazungumza vile. Utulivu wa mzee Haule haukuwa bure. Hakika mzee huyu muda wote alikuwa anajaribu kuwaza na kufikiria jambo. Hivi Ule uwezo wangu wa kung'amua mambo kiurahisi nimeupotezea wapi? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali mzee Haule kimoyomoyo akionyesha kujilaumu. Gari ilikuwa inaendelea tu kwenda mbele, wakazidi kusogea mbele zaidi, na sasa walikuwa nakatiza mitaa ya kituo cha polisi ambacho kinakaliwa na kikundi maalum cha FFU ambacho kipo mita chache kutoka njia panda ya Songea Boys. Kwa sababu siku za nyuma nimegundua mambo mengi sana na kuyafanikisha pia. Sasa inakuwa vipi mtoto mdogo kama huyu SA 26 ambaye anaua maeneo ya huku huku nyumbani na shindwa kabisa kumngamua? Alikuwa anajisemea vile tu mzee Haule ambaye anasita ghafla, na huku alikuwa anatazama upande wake wa kulia, yani nje ya barabara, ambako anaona picha fulani ambayo ilikuwa inajirudia kichwani mwake baada ya kuiona masaa kadhaa yaliyopita. Toyota Hiace ya mdogo wake na Nyondo. Alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe mzee Haule kwa sauti ya kunong'ona. Msichana mrembo. Anazungumza vile tena mzee Haule kwa sauti ya kunong'ona vile vile. Mdogo wake Nyondo ameuawa Madizini. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu mzee Haule, na huku alikuwa anavuta ile picha ambayo alikuwa ameiona katika eneo lile kwamba msichana mrembo kama yule kutokea City Farm na kijana kama yule ambaye muonekano wake ni kama shamba boy alikuwa amewaona masaa machache yaliyopita siku ya leo. Ni mpole na mtaratibu, huwezi kabisa kumdhania. Alikuwa anazungumza vile mzee Haule kwa sauti ile ile ya kunong'ona. Yes, ni yule kijana mlinda shamba yule. Alikuwa anazungumza vile mzee Haule kwa sauti ya juu iliyokuwa na furaha, na huku alikuwa anakanyaga mafuta kwa nguvu na gari linaongeza mwendo. Familia nzima kwenye gari inatoa macho kwa mshangao, na kabla hawajauliza tayari mzee Haule alishakanyaga clutch na kutupia gia nambari 4, na kisha anaachia clutch na kukanyaga padeli ya mafuta na gari inazidi kuongeza mwendo zaidi. We mzee, vipi tena, mbona hatukuelewi? Anazungumza vile mama Eric kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao. Ni yule kijana mlinda shamba yule. Anazungumza vile mzee Haule, na huku alikuwa anakanyaga tena clutch na kutupia gia nambari 5 na kisha anaongeza mafuta. Baba, tumeshafika tayari, mbona unakanyaga mafuta? Eric alikuwa anataka azungumze jambo, lakini hata hakupewa nafasi ya kumaliza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Mzee Haule alikanyaga clutch na kisha kukata kona kushoto. Abiria wote wakalala upande wa kulia na kisha walikaa sawa. Mzee Haule akakanyaga mafuta kwa nguvu. Lakini baba, mbona hujalewa sana? Anazungumza vile binti Vestina kwa sauti ya tamaki. Na wahi kwenda kupiga simu. Ni yule kijana mshenzi mlinda shamba yule. Alikuwa anazungumza vile mzee Haule, na huku alikuwa anaendesha gari kwa spidi kali na kufukia mashimo kama yupo kwenye mashindano. Ndani ya gari watu wote walikuwa kimya tu wanasikiliza sauti ya injini na kushuhudia jinsi mzee Haule vile ambavyo alikuwa analala na kona za mtaa, kukwepa nyumba za watu na miti ya pembezoni mwa barabara. Sekunde chache baadaye tayari mzee Haule alikuwa ameshasimamisha gari nje ya nyumba yake na kushuka haraka, akiliacha gari lilikuwa linaunguruma vile vile na kukimbilia ndani ya nyumba. Alikuwa anaiacha familia yake ndani ya gari wanatazama na tu kwa mshangao. Eric mwanangu, na wewe usije kabisa kuingia katika kazi ya baba yako, vinginevyo unaweza kuwa kichaa kabisa. Alikuwa anazungumza vile mama Eric, na kuwa wote walikuwa wametulia kwenye siti zao. Kwani baba anafanya kazi gani mama? Alikuwa anauliza pale swali Vestina. Hata mimi mwenyewe sijui. Mama Eric alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anachukua chupa ya waini na kufungua mlango wa gari kwa maana kwamba alikuwa anashuka kutokea kwenye gari. Eric, zima gari. Kama na wewe umeelewa basi mwambie huyo mwenzako azime. Alikuwa anazungumza vile mama Eric, na huku alikuwa anatembea kuelekea ndani. He, jamani.
Mimi najulia wapi sasa kuzima gari? Alikuwa anazungumza pale Eva, na huku alikuwa anashuka kutokea kwenye gari akifuatiwa na Vestina, na kisha nao wakaelekea ndani ya nyumba wakimwacha Eric akiwa ndani ya gari. Sekunde chache walitumia kufikia mlango wa kuingilia ndani, kiasi cha kuanza kusikia sauti ya mzee Haule akiwa anazungumza na simu. Bila kuchelewa kabisa Mahundi. Yani haraka sana vijana waje mtaani kwangu akiwa na silaha za maana. Silaha ambazo wanaamini kabisa kwamba SA26 hawezi kabisa kuzikwepa. Hayo yalikuwa ni baadhi ya mazungumzo ambayo mzee Haule alikuwa anasikika anazungumza kwenye simu kabla simu hiyo haijakatwa. Tukielekea tena upande wa pili kule Mateka, Uhindini, nyumbani kwa Agustino Nyondo, palikuwa panazidi kuongezeka watu hapa nyumbani kwake mzee Nyondo na kubadilisha taswira kabisa kutoka kwa msibani na kuwa kama ilikuwa ni sherehe. Idadi kubwa ya watu walikuwepo katika eneo lile, na kwa hakika kabisa walikuwa wanafurahia kwa kifo cha kijana Lucas Nyondo, huku wengine walikuwa wanaonyesha furaha yao wazi kabisa. Sina hakika kama bwana Agustino Nyondo angewaona wanafurahia kifo cha Lucas, kama angeweza kuwapatia hata nafasi ya kujitetea. Jamaa alishawahi kumkosa kosa mama na gari lake, alafu akaanza kumtukana mama matusi ya ngoni kabisa. Kusema kweli kabisa inauma sana. Hapo ningemjibu tu ama kupigana naye, basi kaka yake lazima tu angekuja kuua familia yetu yote. Kwa vile ilikuwa ni lazima tu nibaki kimya. Alikuwa anazungumza vile kijana mmoja kati ya wale waliojaa nje ya uzio. Achana na hiyo. Juzi hapa wamemuua kabisa mfanyakazi wao. Kisa tu demu wa jamaa alimkataa Lucas. Walimkatakata vipande vipande kabisa kama jambazi aliyewaibia. Alisikika kijana mwingine alikuwa anasimulia habari iliyowatia unyonge wote waliokuwa wanasikiliza. Tukiachana na vijana hawa huko nje, twende ndani ya uzio sasa ambako tunawaona akina Rozi pamoja na Hidaya bado walikuwa wamekaa kwenye kundi la wanawake wenzao ambao kwa idadi kubwa walikuwa ni wafanyakazi wa Bwana Agustino Nyondo, iwe ni kule ofisini kwenye kampuni yake ya usafirishaji ya Tino Trans ama hapa nyumbani pia. Maongezi yalikuwa ni ya chini kwa chini, na huku kiwango kikubwa cha maongezi kilikuwa ni juu ya mambo ambayo Lucas Nyondo alikuwa anayafanya kwa watu, japo hakukuwa na jambo jema ambalo alikuwa anafanya hata moja. Na kusema kweli kabisa, kuna mambo hatuwezi hata kuyasimulia, kama alivyomfanyaga yule dada wa mapokezi pale ofisini. Alikuwa ni mnene hivi. Alisikika mwanamke mmoja alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini. Ndiyo, namkumbuka vizuri kabisa Fausta. Aliachaga kazi ghafla tu. Alikuwa anazungumza pale mwingine akionyesha kwamba alikuwa na shauku ya kusikiliza hiyo simulizi. Ndiyo huyo huyo. Na tena Lucas ndio aliyesababisha Fausta aache kazi. Alikuwa anazungumza vile yule wa mwanzo, huku wenzake walikuwa wanatega sikio kusikiliza ile simulizi ya moja kati ya matukio ya marehemu Lucas. Siku hiyo Fausta alikuwa anatoka chooni pale pale ofisini, si ndio akakutana uso kwa uso na Lucas, naye alikuwa anatoka chooni pia. Mbona alimvutia chooni na kuanza kufanya. Alimwambia ole wake apige kelele. Alikuwa anasimulia vile huyo mwanamke na mwenzake akadakia. Na bora hata kwa Fausta jamani. Ilikuwaje kwa Semeni kama nakumbuka? Yesi alijifanya alikuwa anamkataa kabisa Lucas. Sasa unaambiwa walimchukua kwa nguvu akampeleka chumbani kwa Lucas, na kisha Lucas na wakina Kubaga wakambaka wote kwa pamoja mpaka asubuhi. Alikuwa anazungumza vile mwanamke mwingine. Tukiachana na hadithi hizi za Lucas Nyondo ambazo zilikuwa zinaendelea kusimuliwa na hawa wanawake hapa msibani, hadithi ambazo walikuwa na ushuhuda nazo, sisi tunasogea kule katika upande wa wanaume ambako alikuwa amekaa Bwana Agustino Nyondo mwenyewe pamoja na mlinzi wake Kichondo akiwa amesimama nyuma yake. Kichondo, nakuja sasa hivi na kwenda chooni mara moja. Alikuwa anazungumza pale Nyondo, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia, lakini bwana Kichondo akakiona kitu fulani kinadondoka kutoka usawa wa mapaja ya bosi wake.
Kilichoendelea hapa msibani kwa Agustino Nyondo tutakifahamu katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 12 ya Tobo la Panya. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tobo la Panya, iliyoandikwa na mtunzi Mbogo Edgar. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati vijana wa Agustino Nyondo wakiwa wanaingia mtaani na silaha kumsaka kijana muuaji ambaye sisi tunajua kwamba ni kijana Panya, hapa msibani kwenyewe nyumbani kwa bwana Agustino Nyondo. Nyondo alikuwa anasubiria kwa hamu kubwa sana kupata taarifa za vijana wake hao ambao alikuwa amewatuma, na huku stori za hapa na pale zikiwa zinazidi kuendelea, hasa hasa kuhusiana na tabia za marehemu Lucas Nyondo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukiachana na hadithi za Lucas Nyondo ambazo zilikuwa zinaendelea kusimuliwa na wanawake wale hapa nje, hadithi ambazo walikuwa na ushuhuda nazo, sisi tunasogea upande wa wanaume kule ambako alikuwa amekaa Bwana Nyondo mwenyewe pamoja na mlinzi wake Kichondo ambaye alikuwa amesimama tu nyuma yake. Kichondo, anakuja sasa hivi na kwenda chooni tu hapo mara moja. Alikuwa anazungumza pale Bwana Nyondo, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti, lakini Kichondo anakiona kitu fulani kinadondoka toka usawa wa mapaja ya bosi wake. Samahani bosi, sijui umeangusha kitu gani? Alikuwa anazungumza pale Kichondo, na huku alikuwa anainama kwa ajili ya kuokota kipande cha karatasi ambacho kilikuwa kimekunjwa vizuri kabisa. Ni ya kwako hii bosi au? Alikuwa anauliza pale swali Kichondo, na huku alikuwa anakunjua ile karatasi. Agustino Nyondo anatazama ile karatasi ambayo ilikuwa na maandishi mengi ambayo yalikuwa yameandikwa kwa kalamu ya wino. Sina kumbukumbu kabisa kama itakuwa ni karatasi yangu. Hebu kwanza nione. Alikuwa anazungumza vile Bwana Nyondo, na huku alikuwa anachukua ile karatasi kutoka mkononi mwa Kichondo na kisha kuitazama vizuri. Kwako Bwana Agustino Nyondo, ushauri kutoka kwa mtu ambaye anakutakia mema, kwamba kabla hujaendelea kumfuata huyo kijana muuaji, kuwa tayari kwa mambo yafuatayo, ikiwepo vifo vya vijana wako wengi zaidi ya wale ambao walishakufa mpaka sasa. Lakini pili, hasara kubwa sana ya mali zako. Tatu, pengine ni kifo chako hata wewe mwenyewe. Sina uhakika na familia yako, pengine anaweza kuionea huruma. Hayo ndio yalikuwa ni maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye karatasi ile, yanamfanya Nyondo atabasamu kidogo. Ujumbe ule haukuishia hapo. Akaendelea kusoma zaidi Bwana Nyondo. Kwa ufupi ni kwamba unapambana na mtu hatari sana. Hapo ndipo ulipoishia ujumbe ule ambao ulimfanya Bwana Nyondo kumtazama Kichondo. Hivi ni nani ameleta upuuzi hapa? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Nyondo kwa sauti ya chini, lakini ilikuwa imejaa hasira. Bosi, kusema kweli kabisa nashindwa kuelewa. Nimeshakumbuka bosi. Atakuwa ni yule mwanamke mtu mzima aliyekuja kutusalimia muda mchache uliopita. Alikuwa anazungumza pale Kichondo kwa sauti ya ungamuzi. Pumbavu kabisa. Yaani yule mwanamke anatufanya sisi wajinga kiasi kama hiki. Alikuwa anazungumza pale Nyondo kwa sauti ile ile ya chini iliyokuwa na hasira mbaya. Safari hii alikuwa anaanza kutembea kuelekea kwenye geti la kutokea nje. Kichondo naye anamfuata bosi wake, ambapo anatembea kwa mwendo wa haraka haraka, na huku alikuwa anatazama mbele, pengine wangeweza kumuona yule mama mtu mzima ambaye hawakumuona mpaka walipofika kwenye lango la kutokea nje kabisa.
Wanavuka geti na walinzi wawili wanawafuata. Watu wengi pale nje wanawatazama tu kwa macho ya udadisi. Wanawatazama watu hao ambao wanakwenda kusimama mita chache upande wa kushoto, yani nje kabisa ya uzio. Nyondo pamoja na Kichondo wanatazama kushoto na kulia bila kuona kitu chochote kile. Hata sijui atakuwa amesimama wapi huyo mwanamke. Alikuwa anazungumza vile Bwana Agustino Nyondo, na huku alikuwa anamgeukia mlinzi mmoja. Yule mama mtu mzima aliyetoka sasa hivi hapa ameelekea wapi? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Nyondo kwa sauti ya chini iliyokuwa na hasira. Mlinzi huyo alionekana kukosa kabisa kumbukumbu ya mwanamke huyo, lakini kwa bahati nzuri mlinzi wa pili akakumbuka. Aliondoka na gari bosi, lilikuwa limepakiwa pale. Alikuwa anazungumza pale mlinzi wa pili. Hapo sasa Bwana Nyondo anaachia msojo mkali sana. Mnapaswa kuwa makini sana muda wote. Kosa jingine ambalo mtafanya kama hili, mtaondoka na kichwa cha mtu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Nyondo kwa sauti ya chini, na kisha alianza kutembea kurejea tena ndani ya geti. Ndio bosi, tutakuwa makini. Walisikika wale walinzi walikuwa wanazungumza vile, na huku alikuwa anamtazama Bwana Nyondo ambaye alikuwa ameongozana na Kichondo kuingia ndani ya geti. Tukielekea tena upande wa pili, twende huko mashariki mwa mji huu wa Songea, ndani ya gari BMW jeusi ambalo sasa linaendeshwa na bidada Farida ambaye wenzake wanamtambua kama Secret Agent 54, ambaye sasa alikuwa anaikamata barabara kuu inayokwenda katika mikoa ya kusini, yani Lindi pamoja na Mtwara. Farida anaendesha gari na huku kichwani alikuwa anawaza hili na lile, ni kuhusu hatima yake. Je, atamaliza salama jukumu hili kabla ya kuingia kwenye mikono ya TSA? Kwa sababu alikuwa anahitaji kutoa maelezo ya kueleweka ili kusudi kuepuka kifo. Je, ni maelezo gani yatamsaidia? Ukichukulia kwamba alikuwa anamsaidia mtu ambaye alikuwa anatafutwa na TSA ili kusudi auawe. Wakati bidada Farida anaendelea tu kuendesha gari na huku akiwa anawaza hili na lile, mara anayaona magari mawili Toyota Land Cruiser yasiyokuwa na namba yoyote alikuwa anakuja katika upande wake kwa mwendo wa kasi. Hata alipotazama vizuri hakuweza kuona mtu aliyopo ndani ya gari, kwa maana kwamba vioo vya gari vilikuwa ni vya giza kabisa. Hawa TSA lazima tu atakuwa anakwenda kwa panya. Ina maana kwamba tayari wameshajua ni wapi ambapo anaishi au? Alikuwa anawaza pale tu Farida ambaye sasa akajipatia jibu moja kwa moja. Hapana, natakiwa kuwahi kwanza nyumbani kwa babake na panya, nikampigia simu kumjulisha juu ya jambo hili. Alikuwa anazungumza pale Farida, na huku alikuwa anakanyaga mafuta kuelekea upande wa mjini, na sasa alikuwa anapita nyumba za makazi ya viongozi wa chama tawala cha kisiasa. Lakini alipokuwa anakatiza katika maeneo ya njia panda ya Songea Boys, akastuka kuona magari mengine mawili aina ya Land Rover Defender yalikuwa yanakuja mbele yake katika mwendo mkali kupita kiasi. Akakanyaga breki za haraka. Hapo sasa aliyaruhusu magari yale yapite kwa kasi ya zimamoto yakielekea upande ule ule ambako alikuwa ametokea yeye. Safari hii Farida anapata bahati ya kuona namba za gari na kuwaona watu waliokuwemo ndani ya gari pia, na huku mitutu ya bunduki ilikuwa inachungulia nje kwa sababu vioo vilikuwa chini. Basi leo ni kasheshe. Ni lazima tu niwahi nikamjulishe panya na kisha nirejee tena kule kumsaidia. Alikuwa anazungumza pale Farida, na huku alikuwa anakanyaga tena mafuta kwa nguvu kuondoa gari kuelekea Mabatini. Lakini huko upande wa pili katika mtaa wa City Farm kwenye tobo la panya, bidada Anastasia ambaye alishamaliza kula muda mrefu uliopita tayari alikuwa ameshasafisha sahani ambazo alikuwa ametumia kwa ajili ya chakula. Japo kuna kitu ambacho kilikuwa kinamtisha sana, ni kwamba ndani ya chumba kile ambacho kilikuwa kimekamilika kwa kila kitu, kila kona kulikuwa na silaha. Yaani kwenye baadhi ya makabati ya jikoni kulikuwa na silaha, baadhi ya friji na kwenye drawer za kitanda pia kulikuwa na silaha, Na tena alikuwa anaamini kabisa kwamba pengine kulikuwa na silaha nyingine ambazo bado alikuwa hajaziona. Sasa bidada huyu mrembo kabisa mwenye sura na umbo la kuvutia, mara baada ya kukagua sana mle ndani akakutana na simu. Ndipo sasa akawaza kumpigia mama yake, lakini simu hiyo ilikuwa ni mbovu. Japo ilimshangaza sana kwa sababu kijana mpole alitoka kuitumia simu hiyo hiyo muda mfupi tu uliopita. Sasa alikuwa amejilaza kwenye kitanda na alikuwa amevalia t-shirt nyepesi na suruali ya tracksuit ambayo ilikuwa imemkaa vizuri kabisa na kuonyesha umbo zuri kabisa la bidada huyu ambaye alikuwa amejaliwa mapaja ya wastani na makalio ya kuvutia. Alikuwa amelalia tumbo. Mguu mmoja alikuwa ameukunja na kufanya makalio yake yaonekane vyema kabisa, na huku tracksuit ilikuwa inashindwa kabisa kuficha kiuno na kufanya mfereji wa makalio kuonekana vizuri kabisa kwamba hakuwa amevaa kabisa nguo ya ndani. Anastasia pale kitandani hakuwa amelala usingizi. Ukweli alikuwa macho kabisa, alikuwa anawaza moja na mbili, hasa kuhusu mwisho wake utakuwaje na usalama wake na kijana mpole utakuwaje, ambaye sura yake na roho yake vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kusema kweli kabisa, katika maisha yake yote Anastasia leo ndio alikuwa ameshuhudia mauaji ya kikatili sana, na kilichosaidia ni kwamba waliouawa walikuwa ni watu waliokuwa wanataka kumtendea unyama. Yaani bila yule kaka kuniokoa hata sijui ingekuwaje, kwa sababu wale watu wanawaua hata polisi wenyewe pia. Alikuwa anawaza pale tu bidada Anastasia ambaye anajiona kama yupo sehemu salama. Anastasia anajiinua kidogo, sura yake nzuri iliyolegea kwa uchovu inaonekana. Yeye anapeleka macho kwenye saa ya ukutani. Saa 6:30. Anajisemea vile tu Anastasia, na huku alikuwa analala vile vile kama ambavyo alikuwa amelala mwanzo. Lakini kusema ukweli kabisa, wale watu ni wakatili sana. Hata sijui kama atarudi salama. Alikuwa anawaza vile Anastasia, na huku alikuwa anaanza kuhisi wasiwasi na huruma juu ya kijana wetu mpole. Lakini anajua sana kupigana, lazima atawashinda tu wote. Alikuwa anazidi kujisemea vile tu bidada Anastasia ambaye sasa anakumbuka jambo. Hata polisi pia wanamtafuta. Sijui sasa nao atapigana nao. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Anastasia, na huku alikuwa anajigeuza na kulala nusu ubavu akiwa anatazama ukutani, na huku miguu yake yote ilikuwa kifudifudi, mmoja alikuwa ameukunja na kuzidi kuleta mwonekano wa utamanishi. Wakati bidada Anastasia anawaza haya yote, mara anastuka shuka lilikuwa linaangukia katika mwili wake usawa wa kiuno. Anastuka na kugeuka kumtazama mtu aliyemfunika alikuwa ni nani? Usipende kuacha vitu vyako muhimu nje. Ilikuwa ni sauti ya upole kabisa kutokea kwa kijana mpole ambaye huyu alikuwa amesimama tu mita chache kutokea pale kitandani. Anastasia anaganda akiwa ametoa macho ya mshangao. Alikuwa anamtazama kijana mpole aliyejawa na damu kwenye koti pamoja na t-shirt yake, bila kusahau kwenye mikono yake pia. Kijana mpole anaanza kutoa silaha moja baada ya nyingine kwenye koti lake, ikiwa ni pamoja na bastora za Kirashia pamoja na visu kadhaa, na vyote alikuwa anaviweka sehemu ambazo alikuwa amevitoa wakati ule ambao alikuwa anaondoka, yani kwenye makabati pamoja na friji pia. Na kisha akavua jaketi lenyewe na kufuatiwa na t-shirt na kuacha kifua chake ambacho kilikuwa kimejengeka kimazoezi kikiwa wazi na kumfanya Anastasia akitazame kwa macho ya mshangao, na sasa yakiwa anabadilika na kuanza kuwa macho ya kustaajabu. Anastasia ambaye mpaka sasa hajazungumza kitu anamtazama kijana huyu mpole ambaye alikuwa ameshafuka kwa damu, ambaye anamuona alikuwa anavua suruali yake na kubakia na bukta ndogo mfano wa boksa, na kisha anachukua nguo zake na kuingia bafuni ambako kuna mashine ya kufulia na kukaushia nguo. Na wakati huo ndio wakati ambao Anastasia alikuwa anakumbuka jambo. Hivi huyu mtu atalala wapi jamani? Alikuwa anajiuliza pale swali Anastasia, na huku alikuwa anatazama kile kitanda. Lakini kitanda ni kikubwa, tutalala tu wawili hapa bila kugusana.
Alikuwa anazungumza vile Anastasia, na huku alikuwa anasogeza mto pembeni upande wa ukutani akiwa anafuatiwa na kujisogeza yeye mwenyewe. Hapa pata mtosha kabisa kulala. Alikuwa anazungumza vile Anastasia kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anapapasa sehemu kubwa ambayo alikuwa ameiacha. Lakini naamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kitatokea. Anajisemea vile tena Anastasia kwa sauti ambayo alikuwa anajipatia matumaini ya usalama wa kitumbua chake. Tukiendelea kusalia hapa hapa katika mtaa wa Seed Farm, magari mawili Toyota Land Cruiser yanasimama mbele ya nyumba ya Mzee Haule, ambapo anaonekana pia Mzee Haule mwenyewe. Mzee huyu akiwa amesimama mbele ya nyumba yake upande wa barabarani, alikuwa amekamata bunduki yake ndogo Pistol 92 kutoka Israel, na huku alikuwa amevalia nguo nyeusi, kwa maana kwamba suruali nyeusi pamoja na sweta jeusi, akimalizia na kofia ya sweta nayo nyeusi pia, pamoja na vesti ya kuzuia risasi yenye mikebe mitatu ya risasi za pistol. Milango ya magari inafunguliwa. Wanashuka wanaume sita waliovalia kama Mzee Haule, na huku walikuwa na silaha SMG ya modeli 81 zao la SMG 55. Lakini pia walikuwa na PKM ya mwaka 48, na hii inatokea China. Zote walikuwa wameshikilia mikononi mwao, na huku vifuani mwao walikuwa wamevalia vesti za kuzuia risasi ambazo hizo zilikuwa na mifuko iliyojaa mikebe ya risasi. Haraka sana jamani, hatuna muda wowote wa kupoteza. Alikuwa anazungumza vile Mzee Haule, na huku alikuwa anasogea barabarani zaidi, sehemu ambayo ilikuwa na wazi mbele ya gari la mbele ambalo lilikuwa bado limewasha taa. Wanaume sita wanamsogelea Mzee Haule wakiongozwa na Bwana Mahundi. Mzee Haule anaokota fimbo ndefu kutokea chini na kisha anaanza kuchora pale ardhini. Hii ni barabara tuliosimama. Hapa ni mwisho kabisa wa mtaa. Huku mbele kuna mapori na vichaka vya wastani. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale Mzee Haule akitumia mchoro ambao alikuwa anauchora pale chini. Huku nyuma kuna njia ndogo ya waenda kwa miguu. Eneo hili la mbele lina miti minene, mmoja ni mkubwa. Pembeni ya kichuguu kuna kibanda cha udongo ambacho ndicho anaishi SA 26. Alikuwa anazidi kueleza vile tu Mzee Haule, na huku SA wenzake walikuwa wanamsikiliza kwa makini. Huku mbele kuna bonde la mto Luhuila likifuatiwa na mwinuko wenye makazi ya familia zaidi ya 400. Kwa hivyo ukiinua silaha yako nyuzi 45 juu, itakwenda umbali wa mita 1000, yani katika kijiji cha Luhuila, na kusababisha vifo vya familia za watu wasiokuwa na hatia. Alikuwa anazungumza pale Mzee Haule akisisitiza jambo. Akatulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Kumbuka kwamba hakuna kizuizi cha mlima wala miti mikubwa mingine ambayo inaweza kuzuia risasi. Alikuwa anazungumza pale Mzee Haule. SCA wa gari la kwanza watashukia hapa na wataanza kutembea kwa miguu wakiwa wametangulia. Na mara watakapokaribia na kutujulisha, SCA wa gari la pili watakwenda na gari kwa haraka na kuingilia katika upande wa mbele, na kisha kwa makini mkubwa kabisa tunavamia na tunamkamata SA 26 ambaye atakuwa hajajiandaa kabisa kwa mapambano. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale Mzee Haule, akatulia kidogo na kisha akamalizia kwa kutoa mpango wa kuondoka. Ikitokea tunahitaji kuondoka, ikiwa kwa kuzidiwa ama baada ya kufanikiwa, makutano yatakuwa ni hapa kwenye njia panda ya kuelekea Msamala. Kumbukeni kwamba SCA 26 haiko peke yake. Alikuwa anazungumza pale Mzee Haule kabla ya kuruhusu watu waondoke, huku yeye pamoja na Bwana Mahundi walikuwa wanabakia nyuma na kutembea taratibu kwa miguu kuelekea kule ambako kijana Hansi alikuwa anaishi. Lakini huku ndani ya tobo la panya, bidada Anastasia bado alikuwa kitandani na alikuwa ameshasahau kabisa kuhusu mkasa wote uliotokea jioni ya leo. Sasa alikuwa anawaza namna atakavyopitisha usiku wa leo akiwa kitanda kimoja na huyu kijana mpole muuaji ambaye hata jina lake hakuwa anamjua. Mara Anastasia akasikia mlio wa simu. Si simu mbovu hii jamani au? Alikuwa anajiuliza pale swali Anastasia, na huku alikuwa anajiandaa kuinuka, lakini wakati ule ule anaona mlango wa bafuni ulikuwa unafunguliwa na anatokea kijana mpole akiwa na bukta, na huku alikuwa anajifuta maji na taulo ambalo alikuwa ameshikilia mkononi. Tayari. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu mpole, na huku alikuwa anatembea kuifuata ile simu ilipo, na huku bidada Anastasia alikuwa anamsindikiza kwa macho. Alikuwa anautazama mwili shupavu wa kijana huyu mwenye sura na utembeaji wa upole. Anastasia anamuona kijana mpole, akaifikia simu na kisha kuinua mkonga. Halo, nani? Anauliza pale swali Hansi kwa sauti ya utulivu. Sikiliza vizuri kabisa panya. Nimepishana na magari manne yanakuja huko kwako, mawili na magari ya TSA. Nahisi kabisa kwamba wanakuja kwako. Alikuwa anazungumza pale Farida kwa sauti ya chini iliyokuwa na tahadhari kubwa. Ni wazi kabisa kwamba hakutaka wazazi wa Hansi wasikie lolote lile. Hapo sasa bwana Hansi anatulia kidogo, ni kama vile alikuwa anawaza jambo na kisha anatikisa kichwa na kukataa, yani kushoto na kulia. Sidhani kabisa kama wataweza kulifikia tobo la panya. Alikuwa anazungumza pale Hansi kwa sauti ya chini yenye uzani mkubwa wa upole. Hapana Hansi, hutakiwi kabisa kudharau kiasi kama hicho. Mpaka wanakuja hapo inamaanisha kwamba wameshapata taarifa nyingi kuhusu wewe. Alikuwa anazungumza pale Farida kutokea huko upande wa pili wa simu kwa sauti ya chini. Hansi anatikisa tena kichwa. Usijali kabisa Farida. Wanaweza kumjua panya ndio, lakini hawataweza kabisa kulifikia tobo la panya. Alikuwa anazungumza pale Hansi kwa sauti ile ile ya upole. Kwa sasa huhitaji msaada wangu, si ndio panya? Alikuwa anauliza pale swali Farida kwa sauti ya mshangao. Kwa sasa kwanza kabisa unahitajika kupumzika. Kesho ndio nitahitaji msaada wako. Alikuwa anazungumza pale Hansi kabla ya kurejesha mkonga wa simu sehemu yake, na kisha akatazama kitandani. Anamwona mwanamke mrembo kupitiliza alikuwa amegeukia upande wake na alikuwa anamtazama kwa macho yenye udadisi. Hansi anamtazama kwa sekunde kadhaa mrembo huyu Anastasia, ambaye kusema kweli kabisa sio sura tu, lakini hata umbo lake ni zaidi ya hatari kwa lile amrisho la kutotamani mali ya mtu mwingine, kwa sababu hata ulalaji wake ulikuwa ni ule wa nusu chali. Anastasia naye anauona vizuri kabisa utazamaji wa kijana huyu ambaye kusema kweli kabisa sio tu kutomfahamu jina, lakini hapo mwanzo hawakuwa kabisa na ukaribu wa kukaa chumba kimoja namna kama hii. Kusema ukweli kabisa hii ni hatari. Inahitaji sana moyo kwa ajili ya kushinda. Alikuwa anajisemea vile tu Hansi, na huku alikuwa anatembea taratibu kuelekea kwenye friji moja ndogo ambalo hili liko pembeni ya kochi upande wa kitandani. Na mbona sasa umenitazama kama hivyo alafu unaanza kuzungumza peke yako? Alikuwa anauliza pale swali Anastasia, na huku alikuwa anamtazama kijana mpole ambaye sasa anaonekana alikuwa anaendelea kutembea kuelekea kwenye friji. Nina kazi ya kufanya. Pengine naweza kukupatia majibu yako mara baada ya kumaliza kazi yangu. Alikuwa anazungumza vile kijana mpole ambaye safari yake inaishia kwenye friji dogo. Anastasia akiwa bado anashangaa tu jibu la kijana mpole, anamuona alikuwa anafungua lile friji kwa mtindo wa freezer. Yaani friji lilikuwa linafunguka mlango wa juu, japo muonekano wake ni ule wa kufunguka kawaida. Na hiyo ilikuwa inamshangaza kidogo Anastasia, ambaye toka anazaliwa tayari friji lilikuwepo nyumbani kwao, na alikuwa anajua kabisa friji la namna kama hii lilikuwa linafunguka kwa mlango wa pembeni na sio mlango wa juu. Anastasia anatoa macho kwa shauku ya umbea ili kusudi kuona mle ndani kinatoka kitu gani. Anashangaa sana kuona upande wa ndani wa kifuniko kile cha friji kulikuwa na kioo cheusi mfano wa TV ya kisasa, na mbele kulikuwa na kibao cha herufi mchanganyiko na namba. Kioo kinatoa mwanga wa bluu na mwisho wanageuka mweupe sambamba na vipande vidogo vidogo vya picha tofauti tofauti ambazo hizi zilikuwa zimeambatana na majina na kila kipicha kilikuwa kinaeleza matumizi yake. Ni kweli kabisa Anastasia nyumbani kwao alikuwa na kompyuta, kifaa adimu kabisa kuwa nacho mtu binafsi, hasa kwa miaka kama hii ya 2000. Na kifaa hiki ambacho alikuwa anakiona hapa kinafanana kiasi kabisa na kompyuta, lakini sasa alikuwa anajiuliza ni kivipi kiwekwe kwenye friji. Na kumbe hii ni kompyuta. Alikuwa anazungumza vile Anastasia, na huku alikuwa anainuka kutoka kitandani, na huku alikuwa amejifunua lile shuka ambalo alikuwa amefunikwa na Hansi muda ule, bila kujali tumbo pamoja na kiuno ambavyo vilikuwa vinaonekana kidogo kutokana na t-shirt kupanda juu kidogo. Anastasia anamsogelea Hansi, na huku alikuwa anaashiria makalio yanatikisika ndani ya traki na kuonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa amevaa nguo yoyote ile ndani. Unafikiri kwamba itakuwa ni vizuri kuangalia kile ambacho nakiangalia mimi? Alikuwa anauliza pale swali Hansi kwa sauti ya upole, na huku alikuwa anafungua kipicha kimoja ambacho kilikuwa kimeandikwa kamera. Hata kama unataka kutazama video za X, mimi nimeshavuka tayari miaka 18. Alikuwa anazungumza vile Anastasia, na huku alikuwa anacheka kwa aibu. Basi hizi ni zaidi ya picha za X. Alikuwa anajibu kwa ufupi kabisa Hansi, na huku kipicha kilikuwa kinafunguka na kioo kilikuwa kinabadilika rangi na sasa kwa cheusi. Anastasia anatazama vizuri kuangalia kile ambacho kinafuata, lakini anagundua kwamba ile haikuwa ni rangi nyeusi kama nyeusi, lakini ilikuwa ni giza, kwa sababu katika mwanga hafifu tunaweza kuona watu kadhaa waliovalia nguo nyeusi bulletproof na silaha zao mikononi, walikuwa wananyata kwa tahadhari kukatiza kwenye vichaka virefu. Wapuuzi kabisa hawa. Alikuwa anazungumza pale Hansi, na huku alikuwa anabofya kitufe kwenye ubao wa herufi na inadakia video nyingine. Hapo sasa wanaonekana tena watu kama wale. Tofauti ni kwamba hawa walikuwa kwenye barabara na walikuwa wanatembea kwa tahadhari kusogea katika upande ambao mpiga picha wao alipokuwapo. Kwa sasa hii video ndiyo inatisha. Alikuwa anauliza pale swali Anastasia, na huku alikuwa anakaa kwenye kiegemeo cha kochi. Sina uhakika sana, lakini nahisi tu kwamba mwisho wake utakuwa ni wa kufurahisha. Alikuwa anazungumza pale Hansi kwa sauti ya upole, na huku alikuwa anabofya tena kile kitufe kingine, na picha zote mbili zikajaa kwenye kioo zikipeana nafasi. Kila picha ilikuwa katika upande wake. Mara baada ya hapo Hansi anatoka na kuelekea upande wa jikoni. Sasa mbona umeweka picha ya vita alafu unaondoka? Alikuwa anauliza pale swali Anastasia, na huku alikuwa anakaa vizuri. Kwa sababu nina jambo la kufanya. Alikuwa anajibu pale Hansi, ambaye anapofika jikoni anafungua moja kati ya makabati, anatoa visu vya mkunjo wa nusu mwezi. Kule Mbogolendi wanaviita chikwakwa. Ni kisu ambacho kimewahi kutumiwa na mtu hatari sana, Jensen Victor Yason, ama tunaweza kumuita Captain Chui Mchafu. Bila shaka unamkumbuka vizuri kabisa. Na sasa mbona steering haonekani? Alikuwa anauliza pale swali Anastasia, ambaye bado alikuwa amekodolea macho kwenye TV. Steering yuko ndani, bado anajiandaa. Alikuwa anajibu pale Hansi, na huku alikuwa anatembea kuelekea upande wa bafu. He, sasa mbona watu wenyewe wanakimbia? Anasikika Anastasia alikuwa anazungumza pale kwa mshangao. Hapo sasa Hansi anakimbilia haraka kwenye kioo cha TV. Anawaona kweli kabisa wale jamaa ambao aliwatambua kwamba walikuwa ni TSA. Walikuwa wanaanza kuondoka katika eneo la tukio kwa haraka na tahadhari, na huku alikuwa anasisitizana. Ni kitu gani tena kimetokea? Alikuwa anauliza pale swali Hansi kwa sauti ya wazi kabisa, na huku alikuwa anakodolea macho kioo cha kompyuta yake ambayo sasa anaona magari mawili Land Rover Defender yalikuwa yanasimama nje ya nyumba yake, na kisha wanashuka vijana kadhaa kutoka kwenye magari yale, na huku alikuwa na silaha katika mikono yao. Hansi anatazama kioo kile kilichokuwa na kuonyesha video ambayo hii Inawaonyesha watu wale walikuwa wanasogelea banda dogo la udongo na huku walikuwa wanapeana ishara za kuvamia na kushambulia. Basi andikeni kabisa kwamba hamna bahati washenzi nye. Alikuwa anazungumza pale Hansi, na huku alikuwa anaonyesha tabasamu pana, tabasamu ambalo Anastasia analikumbuka vizuri kabisa kwamba aliliona wakati ule kule Midizini kabla Hansi hajaanza kuwashambulia wakina Lucas Nyondo. Kengele ya tahadhari inagonga kichwani mwake Anastasia, ambaye sasa anamtazama Hansi kwa macho ya mshangao na uoga. Kaka, kwani kuna kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Anastasia kwa sauti iliyokuwa na mshangao. Kuna paka anataka kuingia kwenye tobo la panya. Zima hiyo kompyuta na kisha panda kitandani, lala usingizi. Kuna paka anataka kuingia kwenye tobo la panya. Zima hiyo kompyuta kisha panda kitandani, lala usingizi. Alikuwa anazungumza pale Hansi kwa sauti yake tulivu kabisa na ya taratibu, na huku alikuwa anaanza kutembea kuelekea upande wa chooni. Anastasia anatazama kioo cha kompyuta na kutazama vizuri ile video ambayo anaweza kuona vizuri kabisa vijana zaidi ya 6 wakiwa na silaha zao walikuwa wamekizunguka kibanda cha udongo ambacho sasa anakitambua mara moja. Na kumbe yeye ndio steering. Alikuwa anajisemea vile Anastasia kwa mshangao, na huku alikuwa anageuka na kumtazama kijana mpole ambaye sasa alikuwa anatokomea chooni, na huku alikuwa amevalia bukta pekee. Visu viwili vilikuwa katika mikono yake. Anastasia anarudisha tena macho yake kwenye kioo cha kompyuta, anaendelea kutazama wale watu kule nje wakiwa na koki bunduki zao na kuzielekeza kwenye kile kibanda cha udongo ambacho kipo mbele yao. Hata sijui atakuwa ameenda kufanya kitu gani huko chooni. Kwani muda ule alikuwa hajamaliza kuoga au? Alikuwa anajiuliza pale swali Anastasia ambaye alishapewa maagizo ya kuzima ile kompyuta. Dakika chache zilizopita ilikuwa hivi. Wakati vikundi viwili vya TSA vinanyatia kusogelea kwenye banda ambalo ulikuwa ni mlango wa kuingia kwenye toba la panya, wakitokea katika pande mbili tofauti. Wakati kundi A likiwa linatokea mashariki kupitia kwenye vichaka virefu na miti mifupi mifupi, kundi B lilikuwa linatokea kusini kwenye njia nyeupe ambayo hiyo ina uwezo wa kupitisha magari. Mzee Haule na Bwana Mahundi walikuwa upande wa kusini. Nyuma zaidi walikuwa nakuja taratibu kuelekea kaskazini ambako tobo la panya ndipo lilipo. Mara wakasikia ngurumo za magari kutokea nyuma yao. Hata walipogeuka na kisha kuona mianga ya taa za magari mawili yakija nyuma yao umbali wa mita zaidi ya 100, wakachepuka pembeni ya barabara na kusubiria magari yapite ili kusudi waweze kuyatambua. Magari yalipokatiza usawa wao, wote wakagundua kwamba hayakuwa magari yao wala magari ya polisi, bali yalikuwa ni magari ambayo hayakuwa na namba za usajili, na kwa bahati mbaya vioo vya madirisha vilikuwa wazi. Kwa sasa walibahatika kuona vijana kadhaa waliopo ndani ya magari hayo, na huku walikuwa wameshikilia bunduki zao kwa sababu mitutu ilikuwa inaonekana wazi kabisa ilikuwa inachungulia. Haraka sana kwa kutumia radio call, Mzee Haule pamoja na Mahundi waliwajulisha wenzao walioko mbele kwamba waondoke haraka katika eneo la tukio, kwa maana kwamba kuna uwezekano wa kwamba vijana wa Agustino Nyondo walikuwa wameshagundua makazi ya adui yao. Muda mfupi sana mara baada ya TSA kuondoka katika eneo la tukio, magari mawili Land Rover Defender yakasimama mita chache kutoka kwenye kibanda cha udongo ambacho kilikuwa kimejengwa pembeni kabisa ya kichuguu kikubwa ambacho kilikuwa kimezungukwa na shamba dogo lenye mazao machache ikifuatiwa na vichaka virefu. Licha ya TSA kuondoka katika eneo lile, lakini bado Mzee Haule pamoja na Bwana Mahundi wanasogea mbele kidogo upande wa kaskazini na kisha wanajibanza sehemu nzuri kwenye kichaka chenye nyasi fupi pembezoni kidogo mabarabara, na kisha wanatoa darubini kwa ajili ya kutazama vizuri, alafu wanatumia hizo darubini kutazama kaskazini zaidi ambako ndiko kuna kile kibanda cha udongo kinachokaliwa na kijana mpole ambaye Bwana Haule anaamini kabisa kwamba ndio secret agent 26.
Wawili hawa, yani Mzee Haule pamoja na Bwana Mahundi, kwa msaada wa darubini ambazo walikuwa wanazitumia zenye muundo wa matumizi ya usiku, yani night vision, wanaweza kuwaona vijana wale walikuwa wanaelekeza bunduki zao za kivita kwenye kile kibanda cha udongo. Sekunde chache mbele wanaona miale ya moto ilikuwa inachomoka kwa kasi ya ajabu kwenye mitutu ya bunduki zao kuelekea kwenye kibanda cha udongo, sambamba na milipuko ya risasi mfululizo. Sekunde 30 za milipuko ya risasi zinakoma na vijana wale wanaonekana wakitoa mikebe ya risasi kwenye bunduki zao na kubadilisha mikebe mingine. Ni wazi kabisa kwamba bunduki hizo zilikuwa zimeishiwa risasi. Lakini basi wakati Mzee Haule na Bwana Mahundi wakiwa wanawatazama wale jamaa waliokuwa wanabadilisha magazini za silaha zao kwa kutumia darubini zenye uwezo wa kuona gizani, mara ghafla wanaona tukio la kushangaza. Mungu wangu, ni kitu gani tena kile? Anauliza vile swali Mzee Haule, na huku alikuwa anatoa darubini machoni mwake na kumtazama Bwana Mahundi ambaye pia alikuwa anafanya vile vile, kwa maana kwamba waliona tukio la kushangaza mno, kwamba kitu kama kimvuli kilikuwa kinapita kwa haraka karibu na mmoja kati ya vijana wale. Kufumba na kufumbua kichwa cha yule jamaa kilikuwa kinaonekana hewani kikiambaamba kama kishada na kisha kutua chini kama mpira wa volleyball. Watu wawili wanasogeza darubini zao machoni, wanatazama upande wa tukio ambako wanawaona wale jamaa walikuwa wanaelekeza bunduki zao kwa yule mtu ambaye sasa anaonekana vizuri kabisa. Alikuwa amevaa bukta ndogo bila shati wala viatu katika mwili wake. Lakini sasa kijana huyu ambaye alikuwa ni mwepesi kama karatasi anapita karibu na jamaa mwingine ambaye alikuwa anajiandaa kuinua bunduki yake ili kusudi kumshambulia jamaa huyu mwenye bukta. Bahati na yeye haikuwa kwake, kwa sababu hata sekunde haikupita tayari mkono wake wa kulia ulikuwa umekatwa na ulikuwa chini, na huku umeshikilia bunduki vile vile. Kelele za maumivu zilisikika kidogo sana kabla kichwa cha huyo mtu kuonekana hewani, na huku kikiwa kimetenganishwa tayari na mwili wake. Mahundi, unaona? Ni yeye mwenyewe. Na ni hatari sana huyo mtoto kusema kweli. Lazima tungepoteza SCA wengi sana na tusingempata. Alikuwa anazungumza vile Mzee Haule kwa sauti ya kunong'ona. Ni kweli kabisa mkuu. Hebu ona kwanza mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Mahundi, na huku alikuwa anashuhudia wale vijana walikuwa wanatawanyika na kuanza kukimbia kuelekea kwenye magari yao, na huku walikuwa wanapiga risasi ovyo. Wakati huo mtu ambaye walikuwa wanamuhisi kwamba ni SCA 26 hakuonekana tena. Jamaa wale waliingia kwenye gari na kuondoka mbio mbio kuelekea upande wa mjini, na huku walikuwa wameacha miili ya wenzao wawili pale pale pamoja na bunduki zao vile vile. Wakapita pale ambapo walikuwa wamejificha wakina Haule na kisha kunyosha barabara ya kuelekea mjini. Kusema kweli kabisa, Bwana Mahundi, huyo dogo ni hatari sana. Sio mtu wa kumwingia kichwa kichwa tu. Wacha kwanza ifike kesho nitajua kitu gani cha kufanya. Alikuwa anazungumza pale Mzee Haule, na huku alikuwa anainuka kwa tahadhari. Alikuwa anajitoa pale kichakani akifuatiwa na Bwana Mahundi. Mkuu, mimi naamini sana katika mipango yako. Lakini sasa kuhusu huyu jamaa, naomba tuwe makini sana. Vinginevyo tutaziacha familia zetu zikiwa yatima. Alikuwa anazungumza pale Bwana Mahundi ambaye ni kama vile alikuwa ameingiwa na wasiwasi wa ghafla. Na hapa naweza kusema kwamba imekuwa ni vizuri sana wale wapuzi wamejiingiza kwenye chambo wenyewe. Maana wale tungekuwa ni sisi, na sasa hivi tungekuwa hatutamaniki kabisa. Na tumejionea sisi wenyewe namna hali ilivyokuwa ni ya hatari. Alikuwa anazungumza vile Mzee Haule, na huku alikuwa anaendelea kutembea kuelekea kusini ambako ndiko alikuwa ametokea. Lakini mita kama 3000 ama tunaweza kusema kwamba kilomita kama 3 kutoka kwenye tobo la panya upande wa kusini, yanaonekana magari mawili ya jeshi la polisi yenye askari 6 kila gari, waliokuwa na bunduki pamoja na mikebe ya kadhaa ya risasi, huku siti za mbele kukiwa na dereva pamoja na afisa mkuu. Gari la mbele lilikuwa na ASP Ayubu Mzee na gari la nyuma lilikuwa na Inspector Aisha Amiri. Alo, farasi nambari 1.
Toka farasi nambari 2, pokea ujumbe, over. Ilikuwa nasikika sauti kutokea kwenye redio ya mmoja kati ya askari ambaye alikuwa nyuma ya gari na mbele. Sauti hiyo inasikika pia kwenye redio za maafisa hawa wawili wa jeshi la polisi ambao walikuwa wamekaa kwenye siti za mbele, yani ASP Ayubu Mzee pamoja na Inspector Aisha. Farasi wa pili, tuma ujumbe wako, over. Sauti hiyo ilikuwa nasikika kwenye redio zote mbili, na huko magari haya yalikuwa nakatiza katika mtaa wa Sidifam A kuelekea chuo cha walimu na uongozi cha Matogoro. Wote wanatega sikio kwa umakini mkubwa. Toka farasi wa pili upande wa kaskazini, kumesikika mlio wa njugu zinakaangwa. Julisha kama na wewe umesikia, over. Hivyo ndivyo ilikuwa nasikika sauti ya redio ikipokea ujumbe kutoka gari la nyuma ambako alikuwepo Inspector Aisha. Toka farasi wa kwanza, nimesikia hiyo milio, lakini hatukuwa na uhakika na upande gani, over. Alikuwa anajibu vile askari wa gari la kwanza. Toka farasi wa pili, julisha kwa Papa Chale ili tuelekee upande huo. Roger Sofa, over. Alikuwa anazungumza vile askari wa jeshi la polisi kutokea gari la pili. Hapo kabla hata yule askari hajazungumza lolote kwa ASP Ayubu Mzee, tayari yeye mwenyewe alishatoa maelekezo. Dereva, geuza gari kuelekea Sidifam B sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile ASP Ayubu Mzee, na ni kama vile dereva huyu alikuwa ameshajua kinachofuata ni kitu gani, kwa sababu ghafla dereva alipunguza mwendo kidogo na kisha kugeuza gari kwa mtindo wa U-turn akiwa anafuatwa na mwenzake wa gari la nyuma. Safari ya Sidifam B ikaanza mara moja. Msafara huu unakwenda mpaka njia panda, ambako msafara unakata kona kulia kufuata barabara ambayo inakwenda Tunduru. Magari yote mawili yanaongeza mwendo na kukatiza kwenye barabara ya vumbi mpaka magari hayo yanapoikuta kona ya makazi ya chama tawala. Magari yanapunguza mwendo na kisha kukata kona kushoto, huku mbele yao walikuwa na shuhudia magari mawili Land Rover Defender yakipita kwa spidi kubwa sana kutokea kaskazini mwa mtaa huu wa Sidifam B. Kufumba na kufumbua, tayari magari yale yalikuwa yamekatiza ubavuni mwao, nayo yanaingia barabara kuu na kutokomea upande wa mjini, yakiwaacha wakina Ayubu Mzee wakiwa wanakosa kabisa maamuzi. Watakuwa akina nani wale? Na ni kwa nini wafuati? Alikuwa anauliza pale swali ASP Ayubu Mzee, na huku alikuwa anageuka kutazama nyuma ambako yale magari yalikuwa yameshatoweka muda mrefu, yakiacha ishara ya taa nyekundu za nyuma tu. Lakini afande, kwa ufinyu wa barabara ni lazima tukageukia pale mbele. Hatuwezi kugeuzia gari hapa afande. Alikuwa anajibu vile dereva wa gari la mbele, na huku alikuwa anaongeza mwendo kuwahi sehemu ya kugeuzia. Achana nao. Kwa hapo tayari hatuwezi kabisa kuwakuta. Ni vizuri kama tutaelekea mbele tu tukatafute eneo la tukio. Alikuwa anazungumza vile ASP Ayubu Mzee. Hapo sasa madereva wanakanyaga mafuta kuelekea kaskazini zaidi, na huku walikuwa wanajiuliza wale jamaa wenye yale magari walikuwa ni akina nani na mbona walikuwa spidi kali kiasi kama kile. Na sisi tunajua vizuri kabisa watu waliomo kwenye yale magari walikuwa ni wale vijana wa Agustino Nyondo ambao walikuwa wametoka kupewa kipigo kule kwenye tobo la panya. Lakini pia wakati huo huo mzee Haule pamoja na vijana wake walikuwa mita chache upande wa ndani kutoka kwenye nyumba yake, na mzee huyu alikuwa amesimama mbele ya vijana wake wa TSA. Alikuwa anazungumza mambo machache. Nafikiri kwamba kila mmoja wetu ameshuhudia na kujionea kazi ya ACA 26. Hivyo basi, naomba wote kwa pamoja tukubaliane kwamba ACA 26 ni zaidi ya KM. Alikuwa anazungumza pale mzee Haule akimaanisha kwamba ni zaidi ya killing machine. Kwa maana hiyo basi, kumkamata ACA 26 inahitaji busara na mbinu zaidi, na sio kutumia bunduki pamoja na visu. Je, kuna mtu mwenye wazo ama ushauri wowote pengine? Alikuwa anazungumza pale mzee Haule. Ndipo sasa mmoja kati ya wale vijana wake aliponyosha mkono kuomba kutoa maoni yake. Zungumza kijana.
Una maoni gani? Alikuwa anazungumza vile mzee Haule akimtazama yule kijana aliyekuwa amenyoosha mkono. Mkurugenzi, mimi nilikuwa nahitaji kujua ni kwa nini TSA wanahisi ACA 26 ni msaliti. Ni kwa nini wasizungumze naye na kumtumia kama reserve? Kwa sababu ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana kwenye mapigano na anafaa sana katika majukumu magumu. Alikuwa anazungumza pale kijana yule. Hapo sasa mzee Haule akatulia kidogo. Alikuwa anawaza sababu ya TSA kutaka kumuua ACA 26 ni kwa sababu waliona kwamba anaweza kutumiwa na maadui wa taifa kuwa viongozi na kulihujumu taifa pia. Lakini sasa hizo zilikuwa ni hisia zao tu. Kusema kweli kabisa hilo ni swala gumu kidogo, lakini nitajaribu kuzungumza na uongozi ili kusudi nione kama wanaweza kulifikiria wazo hilo ama la. Alikuwa anajibu vile mzee Haule, akatulia kidogo na kisha kuzungumza tena. Vipi, kuna mtu mwingine ana wazo pengine kabla sijawaruhusu mkapumzike? Alikuwa anauliza pale swali mzee Haule. Mtu mwingine tena akanyosha mkono wake. Ehe, na kusikiliza kijana. Anazungumza pale mzee Haule na yule SCA anaanza kutoa maoni yake. Mkurugenzi, mimi nashauri jambo moja. Kama huyu SCA 26 hakufanya kosa lolote, basi TSA iingie naye mkataba mzuri na kuwa mwalimu wa karate ama kumpangia jukumu lolote la kiserikali nje ya TSA. Hayo ndiyo yalikuwa ni maoni ya kijana huyu ambaye alikuwa ni mwana TSA. Mzee Haule akatabasamu kidogo na kisha kuzungumza. Mawazo mazuri yote anayafanyia kazi. Alikuwa anazungumza vile mzee Haule ambaye ghafla anashtuka na kutazama upande wa barabarani ambako palionekana magari mawili ya jeshi la polisi yalikuwa yanaelekea katika upande wa kaskazini, yani kule nyumbani kwa ACA 26, na huku yalikuwa yamejaa askari ambao walikuwa na silaha katika mikono yao. Kumekucha tayari. Hao nao sijui hata wanaelekea wapi. Alikuwa anazungumza vile bwana Mahundi na wote wakacheka kidogo kabla ya kuagana na mzee Haule kuingia ndani ya nyumba yake, na huku TSA walikuwa wanaingia kwenye magari na kuondoka kuelekea mjini. Tukirejea tena huku upande wa pili ndani ya tobo la panya, bidada Anastasia ambaye dakika nyingi zilizopita alikuwa anashuhudia tukio lote ambalo lilikuwa linaendelea huko nje kupitia ile kompyuta ya ajabu, anatoa macho kwa mshangao akiwa anakodolea macho kioo kile cha kompyuta ambayo sasa alikuwa anaonekana kijana mpole anaokota miili ya wanadamu wawili waliokosa vichwa na kupeleka kichakani. Anastasia anamuona kijana huyu hatari mwenye maamuzi ya haraka pamoja na uwezo hali ya juu katika kutekeleza mauaji, akiwa anatokomea na ile miili miwili kwenye vichaka, na kisha anaibuka tena na kuingia kwenye banda la udongo ambalo hilo limejaa giza, na kisha sekunde chache baadaye anaibuka akiwa na sururu na chepe mkononi mwake. Anaanza kufikia damu pale chini akiwa anatumia chepe yani spedi, na huku alikuwa anaokota baadhi ya maganda ya risasi. Anaporidhika na usafi ambao alikuwa anaufanya, kijana huyu mpole anatokomea tena kichakani, na huku alikuwa na vifaa vyake. Anastasia ambaye alikuwa ametoka kushuhudia picha ya tukio la uchinjaji ambalo kijana mpole alikuwa ametoka kulifanya dakika chache zilizopita, anabaki alikuwa anatazama tu. Kilomita kama 1.5 kutoka kwenye nyumba ya kijana Hansi ama Panya, yani ACA 26, yani hapa kwenye toba la panya kama yeye anavyopenda kuliita. Tunayaona magari mawili ya TSA yakitembea kwa kasi kuelekea upande wa barabara kuu ya mikoa ya kusini. Mita chache mbele yao wanayaona magari mawili ya polisi yakiwa yanapita kwa kasi kuelekea upande wa kusini, kule ambako wao wametokea nusu saa tu iliyopita, yani kwa wakala mwenzao anayemtafuta ambaye ni ACA 26. Wanaenda wapi tena hawa? Na wasije wakamchokoza yule kisha akakata shingo zao. Alikuwa anazungumza vile bwana Mahundi, na huku yeye pamoja na dereva wake walikuwa wanacheka kwa dharau.
Na kwa habari za huyu jamaa, anaonekana kwamba ni mtu hatari sana. Alikuwa anazungumza pale dereva, na huku alikuwa anaendelea kuendesha gari kuelekea barabara kuu. Na ukimuona huwezi kabisa kuamini kama ni yeye, labda ukutane naye katika matukio yake. Alikuwa anazungumza vile Bwana Mahunde kwa sauti ambayo ilikuwa inaelezea kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwanza yukoje huyo mtu? Alikuwa anauliza pale swali dereva kwa sauti ambayo ilikuwa na shauku ya kutaka kumfahamu. Hata eleweki yani. Hilo ndilo jibu ambalo alikuwa anatoa Bwana Mahundi, na safari ya kuelekea mjini ilikuwa inazidi kuendelea. Huku kwenye tobo la panya, bado Anastasia alikuwa anatazama kioo cha ile kompyuta ya ajabu. Na tayari dakika 20 zilikuwa zimepita, kijana mpole alikuwa hajatokea kutokea kule kichakani. Anastasia katika moyo wake alikuwa anajikuta anaingiwa na wasiwasi na hofu kubwa. Sasa wakimkamata kule kwenye kichaka itakuwaje? Alikuwa anawaza pale tu Anastasia, na huku alikuwa anaonyesha kumwonea huruma kijana huyu mpole ambaye hata hakuwa anamjua majina yake alikuwa anaitwa nani. Hata kama anawapiga, lakini wanaweza kumzidi ujanja na wakamuua. Alikuwa anazidi kuwaza pale tu Anastasia ambaye katika moyo wake alikuwa anahisi kwamba maisha bila kijana huyu hayatawezekana kabisa. Hata sio ni kwa sababu gani alikuwa anawaza kama hivyo, labda ilikuwa ni kwa ajili ya usalama wake mwenyewe Anastasia. Na hivi itakuwaje kama tukilala wote kitandani? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Anastasia, na huku alikuwa anatazama kitanda. Kitanda ni kikubwa sana, lakini mimi sijawahi kabisa kulala na mwanaume kitanda kimoja. Alikuwa anazungumza vile Anastasia, na huku alikuwa anaachia tabasamu na kurudisha macho kwenye kompyuta. Hapo sasa Anastasia anamuona kijana mpole alikuwa anaibuka kutoka kichakani, na huku alikuwa ameshikilia vifaa vyake vile vile. Huyo anakuja sasa. Alikuwa anazungumza vile Anastasia, na huku alikuwa anaachia tabasamu pana na kukitazama kitanda. Hata sijui itakuwaje leo. Alikuwa anawaza vile tu Anastasia, na huku alikuwa anarudisha macho yake kwenye kioo cha kompyuta. Lakini ile anarejesha macho kwenye ile kompyuta, hamuoni tena kijana mpole. Ni kama vile alikuwa ametoweka, na kutoweka kwake ni kama vile alikuwa amerejea tena kule kichakani, tena kwa haraka, kwa sababu asingeweza kufikia kwenye tobo la panya kwa uharaka mkubwa kiasi kama kile. Kabla Anastasia hajajiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, mara anayaona magari mawili ya polisi yalikuwa yanasimama mbele ya kibanda cha udongo ambacho ndio mlango wa kuingilia kwenye tobo la panya. Anastasia anawaona askari wa jeshi la polisi wachache, na wote walikuwa na alama za vyeo katika mabega yao. Wawili walikuwa wamevalia nguo nadhifu kabisa za kiraia, mmoja wapo alikuwa ni wa kike, na walikuwa wanashuka kutoka kwenye gari na kujikusanya pamoja. Yaani hadi askari wa jeshi la polisi wameshajua kwamba tupo hapa. Alikuwa anajisemea vile tu Anastasia, na huku alikuwa anaendelea kuwatazama wale askari wa jeshi la polisi ambao sasa wanaonekana walikuwa wanazungumza mawili matatu. Ni kama vile walikuwa wanajadili jambo na kuelekezana, kwa sababu walikuwa wanaonyesha eneo la mbele zaidi. Bwana, mambo yanaweza kuwa magumu zaidi kwa ACA 26, ama tunaweza kumuita Panya, kwa sababu vijana wa Agustino Nyondo wameshajua wapi Panya anapatikana. Wale maafisa wa TSA wameshajua ni wapi Panya anapatikana, na sasa hata jeshi la polisi pia wameshajua ni wapi Panya anapatikana. Mtihani mkubwa sana kwake bwana Panya. Ataweza vipi kudili na haya makundi yote matatu? Yani watu wa Agustino Nyondo, wale maafisa kutoka TSA pamoja na hawa askari wa jeshi la polisi, wote walikuwa wanamwandama. Lakini pia hali ya Agustino Nyondo itakuwaje, hasa mara baada ya kujua kwamba vijana wake wawili walikuwa wamechinjwa kati ya wale vijana aliyokuwa amewatuma kwenda kumsaka muuaji ambaye ndio Panya mwenyewe?
Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Hili linaitwa Tobo la Panya. Tutaanzia hapa hapa kwenye Tobo la Panya ambapo maafisa wa jeshi la polisi wanaonekana kufika pia hapa, na kijana wetu Hansi alikuwa bado kule kule nje akifanya usafi.